Good morning, friends.
Habari za asubuhi marafiki, ama habari za alasiri.
Good afternoon. I broke my watch. I can't tell what time.
Nilivunja saa yangu ya mkono, sijui ni saa ngapi.
Good morning, is it all right?
Ingali ni asubuhi, ndivyo? Vema.
Besides, we are living in eternity.
Licha ya hayo, tunaishi katika umilele, hatuna wakati.
We have no time. Time limit stopped when Jesus Christ gave me his life inside of me to live by.
Vikomo vya wakati vilikoma wakati Yesu Kristo aliponipa uzima wake ndani yangu, niishi kwa huo.
So we are eternal creatures right now, sitting together in heavenly places in Christ Jesus.
Kwa hiyo sisi ni viumbe vya milele sasa hivi. Tumeketi pamoja katika mahali pa mbinguni katika Kristo Yesu.
What a time.
Ni wakati wa jinsi gani!
This is just my second day here with you, but my, like coal molasses on morning.
Sasa hii ni siku yangu ya pili tu hapa pamoja nanyi, lakini jamani, ni kama sukari ya rojorojo baridi asubuhi, ni nzito sana na ya ajabu.
It's so thick, wonderful. I have never enjoyed myself any more in any meeting.
Sijapata kujifurahisha zaidi katika mkutano wowote. Nami ninaangalia huku sasa usiku, wamesongamana sana, siwezi kuona mtu yeyote, bali leo hii ninaweza kuangalia kote.
And I'm looking around now at night, and it's so crowded I can't see nobody, but today I can look around. I had the privilege of shaking hands with this fine bunch of ministers in this group here.
Nilikuwa na majaliwa ya kupeana mikono na hili kundi zuri la wahudumu katika kundi hili hapa.
Remember an old man used to come to our church by the name of John Ryan.
Ninakumbuka mzee mmoja aliyekuwa akija kanisani mwetu, jina lake John Ryan. Mzee Ryan walimuita.
Elder Ryan, they called him. He's from Dowagiac, Michigan.
Alitoka Dowagiac, Michigan. Naye alikuwa akihubiri kidogo, kisha anakimbia nyuma na kunipa mkono.
And he used to preach a little bit and then run back and shake my hand. And then he preached a little bit and run back and shake my hand.
Kisha angehubiri kidogo na kurudi mbio na kunipa mkono. Nikasema, ndugu Ryan, ninathamini hilo, bali sielewi maana ya wewe kufanya hivyo.
Brother Ryan, I appreciate that, but I don't get the meaning of why you do it. He said, when the battery gets low, I need a charge.
Akasema, wakati betri inapopungua moto, ninahitaji kuichaji.
I just got all charged up.
Kwa hiyo nimetiwa chaji kabisa.
I just seen a Methodist minister from up in my country that just received the Holy Ghost, and I baptized him.
Ndiyo kwanza nimwone mhudumu wa Kimethodisti kutoka huko juu nchini mwangu, ambaye ndiyo kwanza ampokee Roho Mtakatifu, nami nilimbatiza.
Sitting over here to my left, Brother Junior Jackson.
Anayeketi hapa mkono wangu wa kushoto, ndugu Junior Jackson.
I seen him shaking his hands like that, kind of remind me of Brother Ryan.
Nilimwona akitikisa mikono yake namna hiyo, kidogo ilinikumbusha juu ya ndugu Ryan. Ni wangapi wanafikiria kwamba Wamethodisti hawawezi kumpokea Roho Mtakatifu?
How many think the Methodists can't receive the Holy Ghost? You're mistaken.
Mmekosea.
Stand up, Brother Junior Jackson.
Simama ndugu Junior Jackson. Yeye na mke wake mpendwa pale.
He and his lovely wife there, they're from down in Indiana.
Wametoka huko chini Indiana, mhudumu Mmethodisti.
They're a Methodist minister.
Yuko wapi Willard Collins?
Where's Wilbur Collins? Is he in the building this morning?
Yuko jengoni asubuhi ya leo.
Where you at, Brother Wilbur?
Uko wapi ndugu Willard?
I thought he was around here.
Nilidhani alikuwa hapa karibu.
Another Methodist minister standing over here.
Mhudumu mwingine wa Kimethodisti aliyesimama hapa, kama hufikiri wa Methodisti wanaweza kumpokea Roho Mtakatifu na kubatizwa tena.
Do you think Methodists can receive the Holy Ghost and be rebaptized? Stand up, Brother Collins.
Simama ndugu Collins.
That's another one.
Huyo hapo mwingine.
Brothers up at Asbury College, Wilmore, Kentucky, of a fine Methodist background.
Huyu ndugu alikuwa huko kwenye chuo cha Asbury huko Wilmore, Kentucky, kutoka kwenye msingi mzuri wa Kimethodisti.
Now, there's some more people with me here
Sasa wapo watu wengine wengi pamoja nami hapa ambao wameshuka kuja huku.
that's come down.
Niliwasikia wakisema amina, nami najua wapo hapa, bali siwezi kuwaona.
I've heard them say amen, and I know they're here, but I can't see them. Brother Fred Sothmann from the Tabernacle at Jeffersonville.
Ndugu Fred Sothmann kutoka kwenye maskani huko Jeffersonville. Fred, wewe na ndugu Tom mpo hapa?
Fred, are you and Brother Tom here?
Ninaamini ninamsikia akisema hapa, hapa pembeni.
I believe him say here, over here in the corner. Yes.
Naam. Tuna furaha sana kuwatambulisha watu hawa.
We are very happy to introduce these men. I don't exactly see at this time.
Sioni vizuri hasa kwenye wakati huu, labda kuna wengine zaidi hapa ambao siwajui.
Is perhaps more here that I don't know.
Nafikiri ndugu Jack Moore ndiyo kwanza amalize kuzungumza.
I think Brother Jack Moore just got through speaking, and so these are fine men, and we love them.
Na kwa hiyo hawa ni watu wazuri, nasi tunawapenda.
And now, it's been such a wonderful time to be here.
Na sasa umekuwa ni wakati mzuri sana wa kuwa hapa. Nilimwambia mke wangu, nikasema, laiti ungalishuka uje kwenye mkutano huu.
I said to her wife, my wife, I said, you should come down to this meeting. We believe in a nice old-fashioned Pentecostal meeting.
Tunaamini katika mkutano mzuri wa Kipentekoste wa mtindo wa kale.
We believe that where liberty in the Spirit of God, that all different phases of denominations can come together and sit together in heavenly places as a church.
Tunaamini ya kwamba palipo na uhuru katika Roho wa Mungu, kwamba sura zote mbalimbali za madhehebu zinaweza kukutanika pamoja na kuketi pamoja katika ulimwengu wa roho kama kanisa.
Our differences make no difference there.
Tofauti zetu hazileti tofauti yoyote kule.
When we're in Christ, we're under the blood and in the fellowship of His love.
Tunapokuwa ndani ya Kristo, tuko chini ya damu na katika ushirika wa upendo wake.
And I want to say this to this group of ministers.
Nami ninataka kusema jambo hili kwa kundi hili la wahudumu.
I come into Pentecost from a missionary Baptist, and I have admired Pentecost.
Niliingia katika Pentekoste kutoka kwenye Baptisti ya kimishonari, nami nimevutiwa na Pentekoste.
They're my people.
Hao ni watu wangu, ninawapenda.
I love them.
Kama niliwazia kulikuwako na kanisa lolote lililo sahihi kuliko hilo, ningekuwa kwenye kanisa hilo lingine, bali niko pamoja na Wapentekoste kwa sababu ninafikiri ndicho kitu kilicho karibu sana na maandiko ninachokiona.
If I thought there's any church any more right than that, I'd be at the other church. But I'm with Pentecost because I think it's the closest thing that I see to the Scripture. If I know something else, I'd be with them.
Kama ningalijua kitu kingine, ningekuwa pamoja nao.
And so not disregarding any other belief, not at all.
Na kwa hiyo sio kupuuza imani nyingine yoyote hata kidogo.
But the reason I think of Pentecost because it's closer to what I think is Scripture than what anything that I know of.
Lakini sababu ya mimi kuiwazia Pentekoste, kwa sababu iko karibu na kile ninachowazia ni cha kimaandiko kuliko chochote nijuacho.
And there's one outstanding thing in this convention that I have noticed. That's clean-faced women.
Na kuna jambo moja zuri sana katika mkutano huu ambalo nimeliona. Hilo ni wanawake wenye nyuso safi. Hakuna hiyo rangi ya makucha mwajua, ama vyovyote mnavyoviita vikorokoro hivyo.
None of that manicure, or what you call it. I don't like that. That ain't becoming to Christians.
Sipendi hilo. Hilo haliwafai wa Kristo.
Right. I like that.
Hiyo ni kweli.
I'm the old-fashioned school.
Na napenda hilo. Mimi ni mfasi wa mtindo wa kale unaopenda usafi, mnaona.
I like cleanness, you see. I like to see women.
Ninapenda kuona wanawake.
You know, I don't mean this is no place to say anything, jokes and sacrilegious to say so, but I don't say
Mnajua, simaanishi hapa si mahali pa kusema lolote, mizaha na kukufuru kusema hivyo.
Lakini sisemi hili kwa maana hiyo.
For that meaning. Place for that.
Hapa si mahali pa hilo. Jambo lingine, ninyi nyote mlipata kitu hiki lini?
By the way, get this thing. This comes from my tabernacle.
Hiki kinatoka kwenye maskani yangu, inaonekana.
Sure does that right, church?
Hakika kinatoka kule. Hiyo ni kweli kanisa? Hiyo si inaonekana kama ile mimbara ya zamani? Vema, nafikiri maskini ujumbe ule ule wa kale tunaohubiri kule unasambaa kote kwa vyovyote vile.
I think the same old message we preach there goes across it anyhow.
Kwa hiyo mnajua, kuna mwanamke mmoja tu katika Biblia aliyepata kujipaka rangi usoni, naye kamwe hakujipaka rangi usoni ili kukutana na Mungu.
You know, there's only one woman in the Bible that ever painted her face. And she never painted her face to meet God.
Alipaka uso wake rangi ili kukutana na mwanamume.
She painted her face to meet man.
Hiyo ni kweli.
Right. You know what God did for her?
Mnajua kile Mungu alichomfanyia?
Fed her to the dog.
Alimtumia kuwalisha mbwa.
Right. So when you see a woman wearing paint, you say, "Morning, Miss Dog Meat."
Kwa hiyo unapomwona mwanamke amejipaka rangi, wewe sema tu, habari za asubuhi, binyama ya mbwa. Hivyo ndivyo ilivyo hasa. Hilo ni la kuchukiza sana, sivyo?
That's all
Lakini hivyo ndivyo Mungu anavyoliwazia.
But that's what God thinks about it. She just made common dog meat for the wild dogs.
Amefanywa tu chakula cha kawaida cha mbwa kwa ajili ya mbwa mwitu.
That's about what she is, some of these wild wolves that goes around whistling, what they call wolfing, you know.
Hivyo karibu ndivyo alivyo. Baadhi ya hawa mbwa mwitu washenzi wanaotangatanga wakipiga mbinja, mwajua kile wanachokiita mluzi ya shiki, mwajua.
That's what it is, dog meat again.
Hivyo ndivyo ilivyo, nyama ya mbwa tu tena.
I'm thankful for you women. God grant the grace to hold you in the sight of the cross.
Nina shukrani kwa ajili yenu enyi wanawake. Mungu ajalie neema kuwashikilia mbele ya msalaba, yaondokee mambo haya ya duniani.
Get away from these things of the earth. After all, we're on our road to glory. We're citizens of another kingdom.
Hata hivyo, tuko njiani mwetu kuelekea utukufuni. Sisi ni wenyeji wa ufalme mwingine.
Long time ago, I was just looking around over the audience to see if I could see one of the people.
Muda mrefu uliopita nilikuwa tu nikiangalia kote kwenye kusanyiko nione kama ningeweza kumwona mmoja wa hao watu, na hao ni baadhi ya marafiki zetu weusi wa Negro.
And that's some of our colored friends, Negro. You know, a long time ago down here in the South, they used to make slaves out of them.
Mwajua, muda mrefu uliopita hapa chini kusini walikuwa wakiwafanya watumwa.
I'm a Southerner.
Sasa mimi ni Mkusini, na kuna jambo moja ningetaka kusema juu yao.
And there's one thing I like to say about him. I wish I could talk to Martin Luther King.
Laiti ningaliweza kuzungumza na Martin Luther King. Mtu huyo akiwa ni Mkristo hajui anawaongoza watu wake moja kwa moja kuingia katika mtego wa mauti ambako kutakuwa na mamilioni wao watakaouawa.
That man being a Christian don't know he's leading his people right into a death trap where there's going to be millions of them killed. He's wrong.
Mnaona, amekosea.
I love my brethren, my colored brethren.
Ninawapenda ndugu zangu, ndugu zangu weusi.
I wouldn't be in Africa and around preaching to them if I didn't love them.
Nisingekuwa huko Afrika na kote nikiwahubiria kama sikuwapenda.
They're God's people, the same as we are.
Hao ni watu wa Mungu sawa na tulivyo sisi, lakini siamini ya kwamba mtu huyo chini ya hili atasababisha tu wengi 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 wao zaidi kuuawa.
But I don't believe that that man under this is only going to cause many, many, many more of them to be killed.
Ndipo itaanzisha mapinduzi tena ambayo kamwe haitaondokea watu hapa chini.
Then it'll start a revolutionary again that'll never wade out of the people down here.
Kwa hiyo hao si watumwa, wana uhuru mwingi kama mtu yeyote mwingine.
So they're not slaves. They have as much freedom as anybody else. If they were slaves, I'd be on that side.
Hao kama walikuwa ni watumwa, ningekuwa upande huo, lakini hao si watumwa.
But they're not slaves. It's just because they want to go to school.
Ni kwa sababu tu wanataka kwenda shuleni.
They got schools.
Wanazo shule, acheni waende shuleni.
Let them go to school. That's right.
Hiyo ni kweli. Alikuwa pale, kumbukeni maskini yule ndugu mweusi aliyesimama pale asubuhi ile kwenye ghasia hizo.
There, remember that old colored brother standing up that morning in that riot?
Aliwaomba wanamgambo kama angeweza kuzungumza.
Yes. Militia, if he could speak, he said, I never was ashamed of being a black man.
Akasema, kamwe sijaonea aibu kuwa mtu mweusi. Muumba wangu alinifanya mtu mweusi, lakini asubuhi ya leo ninaona aibu jinsi jamii yangu inavyotenda.
My maker made me a black man, but this morning I'm ashamed the way my race is acting. What's them people doing to us?
Hao watu wanatufanyia kitu gani?
Only been good to us.
Wamekuwa tu wema kwetu.
A white woman raised up and said, I don't want my children schooled by a white woman.
Mwanamke mzungu alisimama na kusema, sitaki watoto wangu wafundishwe na mwanamke mzungu.
Said because she won't pay the interest, take interest in my children like a colored woman was in my own race.
Kasema kwa sababu wao hatakuwa na shauku kushughulikia watoto wangu kama mwanamke mweusi alivyokuwa katika jamii yangu mwenyewe.
Said there, so look at our schools.
Kasema hapo, hebu angalieni shule zetu, zina vidimbwi vya kuogelea, wana shule nzuri zaidi na kila kitu.
We got swimming pools. We got better schools and everything. Why do we want to go to their schools?
Kwa nini tunataka kwenda kwenye shule zao?
That's right.
Hiyo ni kweli.
I believe God is a God
Ninaamini Mungu ni Mungu wa vema, ningesema yeye ni Mungu wa vitu vya namna nyingi.
of, well, I say He's a God of variety.
Yeye hufanya milima mikubwa na milima midogo, hufanya majangwa, hufanya misitu, humfanya mzungu, mtu mweusi, mtu mwekundu.
He makes big mountains and little mountains. He makes deserts and makes forests. He makes white man, black man, red man. We should never cross that up. It becomes a hybrid.
Hatupaswi kamwe kuwachanganya hao.
And anything hybrid cannot rebreed itself.
Inakuwa chotara, na chochote chotara hakiwezi kujizaa chenyewe tena.
You're ruining the race of people.
Unaiangamiza jamii ya watu.
There's some things about a colored man that a white man don't even possess them traits.
Kuna mambo fulani kuhusu mtu mweusi ambayo mzungu hata hana hizo sifa. Mzungu daima ana kiherehere na mahangaiko.
A white man's always stewing and worried, and a colored man's satisfied just the way he's So they don't need those things.
Mtu mweusi ameridhika na hali aliyomo, kwa hiyo hawahitaji mambo hayo. Lakini huko nyuma kwenye wakati wa watumwa, walikuwa wakiwauza watumwa wanadamu kama kupiga mnada, jinsi wangelifanya gari la mtumba.
But back in the slave time, they were selling slaves, human beings, like an auction block, like you would a used car lot.
Kulikuwa kuna mnunuzi aliyejitokeza kupitia nchini, naye angewanunua, kisha anaenda kuwauza na kupata faida yake, kama vile ungefanya na gari la mtumba ama chochote kile.
There's a buyer come forth through the country and he'd buy them up and go sell them and make money on them just like you would on a used car or something.
Kamwe haikuwa mpango wa Mungu.
Never was God's program.
Mungu alimuumba mwanadamu, mwanadamu akawafanya watumwa.
God made man, man made slaves. One's not to rule over the other.
Mmoja hapaswi kumtawala mwingine.
We're to live together in unity and peace.
Tunapaswa kuishi pamoja katika umoja na amani.
And this man comes to an old plantation and he wants how many slaves you got?
Ndipo mtu huyu akaja kwenye shamba kubwa la kale. Anataka, una watumwa wangapi?
I said, 100 or more.
Kasema 100 ama zaidi.
He's looked them over, and he happened to notice there was one slave among those people.
Alikuwa akiwakagua, na ikatokea kwamba aliona kulikuwako na mtumwa mmoja miongoni mwa watu hao. Hao watumwa walikuwa na huzuni.
The slaves were sad. The Boers of Africa had caught the slaves, brought them over here, and sold them.
Makaburu wa Afrika walikuwa wamewakamata hao watumwa, wakawaleta huku na kufanya na kuwauza. Nao walijua kamwe wasingeweza kurudi kwenye nchi ya wenyeji wao.
And they know they'd never go back to the homeland.
They know they were here for the rest of life.
Walijua walikuwa hapa maishani mwao mwote.
They never see their children again.
Wasingeweza kuwaona watoto wao tena.
They never see Papa and Mama.
Kamwe hawatawaona baba na mama.
They were here for all the time, and they were sad.
Walikuwa hapa kwa wakati wote, nao walikuwa na huzuni, na hata wangebeba mijeledi na kuwacharaza, kuwafanya wafanye kazi.
They even carry whips and whip them to make them work. And so they had to make them work because they didn't want to work.
Na kwa hiyo ilibidi kuwafanya wafanye kazi kwa sababu hawakutaka kufanya kazi.
They were just all broke down.
Wote walikuwa wamevurugika kabisa. Huyu mnunuzi wa watumwa akaangalia kule, ndipo akaona miongoni mwa watumwa hawa kulikuwako na jamaa mmoja kijana.
This slave buyer looked over there and he found among these slaves there was one young fellow. They didn't have to whip him.
Haikuwabidi kumcharaza, kifua mbele, kidevu juu, moja kwa moja kazini.
Chest up, chin up, right on the job. And the broker said to the owner of the slave, said, I want to buy that slave.
Ndipo huyo dalali akamwambia mwenye hao watumwa, kasema, ninataka kumnunua yule mtumwa.
Said, he's not for sale.
Kasema, hauzwi.
He said he seems to be different from the other slaves.
Akasema, anaonekana kuwa tofauti na watumwa wengine.
He said he is.
Akasema, ni tofauti.
Said, what makes the difference?
Kasema, nini kinacholeta tofauti?
Is he a boss over the rest of them?
Yeye ni bosi wa hao wengine?
He said, no, no, just a slave.
Akasema, la, la, yeye ni mtumwa tu. Kasema, labda unamlisha tofauti na unavyowalisha hao wengine.
Said, maybe you feed him different than you do the rest of them. He said, no, he eats in the galley with the rest of the slaves.
Akasema, la, yeye hula manchani pamoja na watumwa wengine.
Said, what makes him so much different?
Kasema, ni kitu gani kinachomfanya tofauti sana hivi?
He said, I always wondered that myself till I found out.
Kasema, daima nilishangazwa na hilo mimi mwenyewe mpaka nilipogundua huko kwenye nchi ya wenyeji wao, huko Afrika alikotoka, baba yake ni mfalme wa kabila.
Over in the homeland in Africa where he come from, his father is the king of the tribe. And regardless of where he's at, he still knows he's the son of a king.
Na haidhuru yuko wapi, angali anajua yeye ni mwana wa mfalme na anatenda kama mmoja.
And he acts like one. Hallelujah! If you're a daughter of a king, then don't act like the world.
Haleluya! Kama wewe ni binti wa mfalme, basi usitende kama ulimwengu.
If you're a son of a king, don't act like the world.
Kama wewe ni mwana wa mfalme, usitende kama ulimwengu.
We know that we are sons and daughters of God.
Sisi tunajua ya kwamba sisi ni wana na binti za Mungu. Ingawa tuko hapa katika ulimwengu wenye giza wa mauti na huzuni, hata hivyo tunajua mahali urithi wetu ulipo.
Though we're in a dark world of death and sorrow, yet we know where our heritage is. We are sons and daughters of a king.
Sisi ni wana na binti za mfalme, sio mfalme fulani, bali yule mfalme.
Not a king, but the king. Let's act like it.
Hebu na tutende hivyo.
A few moments ago, the reason I was late, a little Ethiopian girl making up a room, and I noticed she was doing something.
Dakika chache zilizopita, sababu ya mimi kuchelewa, maskini msichana Mwethiopia aliyekuwa akiandaa chumba, nami niliona alikuwa akifanya jambo fulani.
I was trying to write out some scripture text for something I wanted to speak on.
Nilikuwa nikijaribu kuandika maandiko fulani kwa ajili ya jambo fulani nililotaka kuzungumzia. Siji kuzungumza ili tu nipate kusikilizwa, naja kusema jambo fulani litakalolisaidia kanisa, kutoa msaada kidogo.
Don't come to speak just to be heard. I come to say something that will help the church, to do some help.
Na ndipo nilikuwa nikisoma, naye maskini msichana huyu kidogo aliendelea kusitasita, huku moja kwa moja akasema, utaniwia radhi bwana.
And there I was studying, and this little lady kept kind of holding around, directing. She said, "Would you pardon me, sir?" And I said, "Yes, ma'am."
Nami nikasema, naam mama.
And she said, "They tell me that you is the man who got favor before God, that when you pray for the sick, that God answers your prayer."
Naye akasema, wananiambia wewe ndiye mtu ambaye aliyepata kibali mbele za Mungu, ya kwamba unapowaombea wagonjwa kwamba Mungu huyajibu maombi yako.
I said, "He don't only answer mine, but he answers anybody that'll believe him."
Nikasema, yeye hajibu yangu pekee, bali humjibu yeyote ambaye atamwamini yeye.
She said, "I'm sick, sir.
Akasema, mimi ni mgonjwa bwana.
Would it be out of the way that if I asked you to have a little prayer for me?"
Lingekuwa ni jambo lisilo sawa kama nikikuomba uniombee dua kidogo?
I said, "Not at all."
Nikasema, sivyo hasha.
I stepped up to her. I prayed something like this: Lord Jesus, many years ago when you were dragging an old rugged cross up a sandy hill, dragging out the footprints of blood spraying down off your back, your little frail body got so weak that you fell beneath the load.
Nikamwendea, nikaomba kitu kama hiki: Bwana Yesu, miaka mingi iliyopita ulipokuwa ukiuburura msalaba wa kale unaoparuza ukipanda kilima chenye mchanga na ukiziburura alama za miguu ya damu iliyokuwa ikichiririka kutoka mgongoni mwako. Maskini mwili wako mnyonge ulidhoofika sana hata wewe ukaanguka chini ya mzigo huo.
There was one standing by by the name of Simon, a Negro.
Kulikuwako mtu aliyesimama hapo karibu, jina lake Simoni Mnigro.
He picked up the cross and helped you bear it.
Aliuchukua huo msalaba na akakusaidia wewe kuubeba.
Here's one of his children this morning, sick.
Huyu hapa mmoja wa watoto wake asubuhi ya leo, mgonjwa.
About that time it happened.
Yapata wakati huo likatukia. Mnaona, yeye ni Mungu wa jamii yote ya mwanadamu.
He's God of the whole human race.
Sasa marafiki, ninyi ni kusanyiko zuri sana.
Now, friends, you're such a nice audience.
Nami nikiwa nimekuja kutoka hudumani ya misheni huko ng'ambo, mbele ya pepo na wachawi na kadhalika, kamwe usifikiri hawatakupa changamoto.
And me being coming off the field of missions out yonder before devils and witch doctors and so forth, don't you think they won't challenge you? You better know what you're talking about when you come before them.
Inakupasa kujua kile unachozungumzia unapokuja mbele zao.
But under such as that, and then coming here where the home fires are burning amongst Christians and so forth, you don't know what a release it is for a man to stand like this.
Lakini chini ya kitu kama hicho, alafu kuja huko ambako mioto ya nyumbani inawaka miongoni mwa Wakristo na kadhalika, hujui ni kufunguliwa kwa jinsi gani kwa mtu kusimama namna hii.
I wish that I could just sit back there in the audience and hear these fine anointed brethren preach the word, and I could just raise up my hands and cry and shout and pray.
Laiti ningaliketi tu kitako pale kwenye kusanyiko na kuwasikia hawa ndugu wazuri waliopakwa mafuta wakilihubiri neno, nami ningeinua tu mikono yangu na kulia na kupaza sauti na kuomba.
What a thing it is to warm by the fire.
Basi ni jambo la namna gani kuota huo moto!
It's such a wonderful thing, but usually my brethren, I've got so many brethren that love me.
Ni jambo zuri sana, ila kwa kawaida, ndugu zangu, nina ndugu wengi sana wanaonipenda, nao wananiomba nizungumze.
They ask me to speak. And therefore, I know that called to the service of the King, I'm trying to work the best I can.
Na kwa hiyo ninajua kwamba kuitwa kwenye huduma ya mfalme, lazima nijaribu kufanya kazi vizuri niwezavyo, bali siku zote ninaifanya kupita kiasi kwa kukaa kwa muda mrefu kupita kiasi.
But I always overdo it by staying too long. I know you're waiting for your dinner, been here since 8 o'clock this morning or something, and this group of people.
Nami ninajua ya kwamba mnakingojea chakula chenu cha jioni. Mmekuwa hapa tangu saa 2 asubuhi ya leo ama kitu fulani, katika kundi hili la watu.
But I thought that coming this afternoon to speak to you for just a short time, I wrote out some notes here and some scriptures that I'd like to refer to.
Lakini niliwazia ya kwamba kuja alasiri ya leo kuwazungumzia kwa muda kidogo tu, niliandika muhtasari fulani hapa na maandiko fulani ambayo ningetaka kuyarejea.
And in doing this, thinking that you got men here is far more eligible than a calling of God to take this place than me.
Na katika kufanya jambo hili, nikiwazia ya kwamba mna watu hapa ambao wanastahili zaidi na wito wa Mungu kupachukua mahali hapa kuliko mimi.
But mine is prayer for the sick, seeing visions, and so forth.
Lakini langu ni maombi kwa ajili ya wagonjwa, kuona maono na kadhalika. Nami nilikuwa nikizungumza na mtu fulani dakika chache zilizopita.
And I was talking to someone a few minutes ago. If you look in Life magazine last month, you'll see there, and you got that tape.
Ukiangalia kwenye gazeti la Life mwezi uliopita utaona hapo, nanyi mna kanda hiyo.
I'm not a tape salesman.
Mimi si muuza kanda, lakini kama ulipata kuamini maneno ninayohubiri na unaweza kuimudu, chukua ile mihuri saba na kwanza chukua ni wakati gani mabwana.
If you ever believe the words that I preach, and you can afford it, get the seven seals and first get what time is it, sir?
Sikiliza yale yaliyozungumziwa miezi 6 kabla hayajatukia, na sayansi imeduaa, nikisimama moja kwa moja chini ya pale lilipokuwa likitukia kule, na kuwaambia miezi 6 kabla jinsi ambavyo kungekuwako na malaika saba katika umbo la kundi la nyota na litaonekana kama piramidi, wangeshuka chini, na mimi nitakuwa nimesimama kaskazini mwa Tucson, Arizona, na kutakuwako na mgurumo ambao hata ungeyatikisa mawe kutoka milimani.
Listen to that spoke of 6 months before it happened. And science settled, standing right under where it was happening, and tell them 6 months before how there'd be seven angels in the form of a constellation that looked like a pyramid would drop down. I'd be standing north of Tucson, Arizona, and there would be a roar that would even shake the rocks of the mountain. Brother Fred Sothmann sitting out here standing with us.
Ndugu Fred Sothmann anayeketi pale, ambaye alikuwa amesimama pamoja nasi, wengi wao wakati lilipotukia.
Many of them when it happened.
Sasa sayansi ilipiga picha yake, mliiona hiyo, ikaingia kwenye Associated Press.
Now science got the picture of it. You see it went on Associated Press. They didn't know what it was. There's a cloud hanging 26 miles high.
Hawakujua hiyo ilikuwa ni kitu gani. Hilo hapo wingu likining'inia maili 26 kwenda juu.
That's 15 miles or 20 above even where vapors at.
Hiyo ni maili 15 ama 20 juu hata ya mahali unyevu ulipo.
They don't know what it's all going about.
Hawajui kwamba hiyo inahusu nini, na wanajaribu kuichunguza hiyo.
And they're trying to investigate it.
Na pale moja kwa moja chini yake nilikuwa nimesimama, nao hao malaika saba wakinguruma kwa sauti zao za hiyo mihuri saba wakisimama pale, na shahidi sisi watatu kama shahidi wa mambo yaliyotabiriwa kwenye kanda, mabwana, ni wakati gani?
There right under it I was standing. And those seven angels roaring out their voices with those seven seals, standing there to witness, three of us as a witness of the things that was prophesied on the tape, sirs, what time is it?
Na pale sasa wanajaribu kuchunguza, ni siri kwao.
There now they're trying to find out. It's a mystery to them.
Baadhi yao walisema, nenda, nenda, kwa nini usiende ukawaambie?
Some of them said, Go, go, won't you go tell them?
Ingekuwa ni kama tu wakati malaika wa Bwana alipojitokeza hapa Houston, Texas, katika ile nuru.
It'd be just like when the angel of the Lord appeared here in Houston, Texas, in that light. I told the people all my life I've seen that light.
Niliwaambia watu, maishani mwangu mwote nimeiona hiyo nuru. Kanisa linajua hilo, sayansi inalijua.
The church knows it. Science knows it. It's everything has to testify when Jesus Christ makes a move.
Ni kila kitu hakina budi kushuhudia wakati Yesu Kristo anapotenda kazi.
There it is. The magazine, if you want to look in it,
Hiyo hapo lile jarida, kama ukitaka kuangalia ndani yake, ni lile lililo na Rockefeller na mke wake mpya upande wa nyuma.
it's the one that's got Rockefeller and his new wife on the back. I think it's May's issue of the Life magazine.
Nafikiri ni toleo la Mei la jarida la Life.
He's God.
Yeye ni Mungu.
We're living in the last days.
Tunaishi katika siku za mwisho. Sasa nimekuja asubuhi ya leo kujaribu kuchukua muhtasari kidogo hapa na kadhalika, kuzungumzia jambo fulani ambalo lingelisaidia kanisa, lingesaidia pamoja na hawa ndugu wahudumu
Now, I've come this morning to try to pick out a few notes here and things to speak on something that would help the church, would help with these minister brothers to put my shoulders to the wheel with these men.
kufanya kazi kwa bidii pamoja na watu hawa.
We are brothers, and they bring me here because they believe in the same ministry.
Sisi ni ndugu, na wananileta hapa kwa sababu wanaamini katika huduma ile ile.
You've been saved during this meeting.
Umeokoka katika mkutano huu. Kwa nini usichukue ushiriki wako pamoja na baadhi ya haya makanisa mazuri hapa ambayo yanaamini katika huduma ya namna hii?
Why don't you take your membership up to some of these fine churches here that believe this type of ministry?
Wao wanaiamini, wanasimama nyuma yake.
They believe it. They stand behind it. And I come that we might lay down the Scripture and for something that might help the church.
Na mimi naja ili tupate kuyaweka chini maandiko na kwa ajili ya jambo fulani linaloweza kulisaidia kanisa.
And my subject, like this morning, is to what state that I think the Pentecostal church is of this day.
Na somo langu kama vile asubuhi ya leo ni kwenye hali ambayo nafikiri kanisa la Kipentekoste liko la siku hii.
What hour are we standing in, and what's the possibilities?
Ni msimamo gani na ni wakati upi tumesimama na uwezekano ni upi?
Now let me quote that again. What state the church is standing in now, and what possibilities lies ahead for it.
Sasa hebu ninukuu hilo tena. Hali ambamo kanisa limesimama sasa na uwezekano upi ulioko mbele kwa ajili yake?
I want to read from the Scripture for a text.
Ninataka kusoma kutoka kwenye maandiko kwa ajili ya somo, nami nataka kusoma kutoka kwenye kitabu cha Waamuzi mlango wa 16 vifungu vya 27 na 28.
I want to read from the book of Judges, the 16th chapter, 27 to 28 verses. And the house was filled with men and women.
Basi nyumba ile ilikuwa imejaa watu waume kwa wake, na wakuu wote wa Wafilisti walikuwamo humo.
And all the lords of the Philistines were there. And there were upon the roof about 3,000 men and women. And beheld while Samson made sport.
Na juu ya dari palikuwa na watu 3,000 waume kwa wake, na wakatazama wakati Samsoni alipocheza.
And Samson called unto the Lord and said, O God, remember me.
Samsoni akamuita Bwana akasema, Ee Bwana Mungu, unikumbuke na kuomba ukanitie nguvu.
I pray thee, strengthen me. I pray thee, only this once. O Lord, that I may be once avenged of the Philistines for my two eyes.
Na kuomba mara hii tu, Ee Bwana, ili nipate kujilipiza kisasi juu ya Wafilisti kwa ajili ya macho yangu mawili.
I would like to take the text out of that, from that. O Lord, just once more.
Ningetaka kutoa somo kutoka kwenye hilo kutokana na hayo. Ee Bwana, mara moja tu zaidi.
May the Lord bless the reading of His Word.
Bwana na abariki kusomwa kwa neno lake.
It must have been a lovely afternoon.
Hapana budi ilikuwa ni alasiri ya kupendeza, kitu kama tunachokifurahia leo hii hapa kwenye uwanja huu wa mikutano hapa Hot Springs, Arkansas.
Something like we're enjoying today here on this campground, here in Hot Springs, Arkansas. And there was a great celebration going on, but very much contrary to what the celebration is today.
Basi kulikuwa na sherehe kubwa iliyokuwa ikiendelea, lakini kinyume sana na sherehe ilivyo leo hii.
There was about 3,000 Philistines looking down from the galleys to a strange pair that entered the great arena.
Kulikuwako na yapata Wafilisti 3,000 wakiangalia chini kutoka kwenye dari, watu wawili wa kipekee walioingia kwenye uwanja huo mkubwa wa michezo,
And highly honored warlords and their fancy jewel-decked ladies was all sitting in position.
na majemadari wa vita waheshimiwa sana na wake zao warembo waliopambwa vito, wote walikuwa wameketi katika utaratibu.
And as it was then, there was something like a mushroom that there was the building setting upon pillars that went out something like maybe a modernistic type of architecture.
Na kama ilivyokuwa wakati huo, kulikuwako lo, kitu kama uyoga uliokuwako, hilo jengo limekalia nguzo zilizochomoza,
And all these Philistines gathered up there and
kitu kama usanifu mamboleo wa majengo, usanifu. Na Wafilisti hawa wote walikusanyika pale juu, na walikuwa wamejiweka kule kwa ajili ya tukio hili kuu.
had placed themselves up for this great event. And they were in this great celebration, and all eyes were centered to the middle of the arena.
Nao walikuwa kwenye tamasha hii kuu, huku macho yote yamelengwa katikati ya uwanja huu.
They must have stood up to get a better look at the event was just about to take place.
Hapana shaka walisimama wapate mtazamo mzuri kwenye tukio hili lililokuwa karibu tu kuanza.
And now, as we sit here this afternoon, let's see if we can, with imaginary mind, place ourselves in that position to look at this scene.
Na sasa tunapoketi hapa alasiri ya leo, hebu tuone kama tunaweza kwa mawazo ya nia zetu tujiweke mahali hapo ili tutazame tukio hili.
What do we see?
Tunaona nini?
Coming, moving out to the center of the arena, come a little boy, holding the hand of a blind man,
Huyu hapa anakuja akielekea katikati ya uwanja. Maskini mvulana mdogo ameushika mkono wa kipofu, anaenda akijikwaa akiyumbayumba.
stumbling, staggering along, that had many monkey shows and little tricks and so forth.
Walikuwa wamemaliza maonyesho mengi ya tumbili na vitimbi vidogo na kadhalika.
But now has arrived the time for the main event. The thing that they had waited on so long.
Bali sasa umewadia wakati wa tukio muhimu, kitu kile walichokuwa wamekingojea kwa muda mrefu sana, tukio muhimu la siku.
The main event of the day. The preliminaries were over. The halls that echoed all afternoon with drunken revelry,
Matangulizi yalikuwa yameisha, kumbi zilizorudisha mwangwi alasiri nzima kwa tamasha za ulevi,
for they were celebrating the victory of Dagon, their fish god, over the ark and the promise of Jehovah.
kwa kuwa walikuwa wakisherehekea ushindi wa Dagoni, samaki mungu wao, dhidi ya sanduku na ahadi ya Yehova.
What a disgraceful sight it is, as we can imagine such a thing taking place,
Ni tamasha la fedheha jinsi gani tunapoweza kuwazia kitu kama hicho kikitendeka,
of the fish god of a heathen nation celebrating the victory over the servant of Jehovah.
cha mungu samaki wa taifa la kikafiri likisherehekea ushindi dhidi ya watumishi wa Yehova,
All because of the failure of the man to carry out the things that he'd been ordained to do.
yote kwa sababu ya mtu kushindwa kutekeleza mambo aliyochaguliwa kufanya.
And here was the heathen, drunken, brawling out, jewel women, painted faces, a modern Hollywood celebration,
Na hapa walikuwapo makafiri, wanawake walevi, wakifanya ghasia, wamepambwa vito, wamepaka rangi nyuso zao, sherehe za Hollywood mamboleo,
bringing the servant of the Lord God bound in shackles for the main event
wakimleta mtumishi wa Bwana Mungu amefungwa pingu kwa ajili ya tukio muhimu la alasiri hiyo.
of the afternoon. The lad must have drug along there, stumbling, come this great mass of human flesh,
Yule kijana hapana shaka alimkokota pale akijikwaa, huku likija umbo hili kubwa mno la mwili wa kibinadamu uliong'olewa macho yote mawili,
both eyes out, hair hanging down his back, tied and bound to make entertainment for a drunken, brawling bunch of unbelievers.
nywele zikining'inia chini mgongoni mwake, amefungwa na kukazwa apate kuliburudisha kundi hilo la walevi wagomvi wasioamini.
He must have stumbled to the post to where they were going to make the fun start from.
Hapana shaka aliyumbayumba hadi kwenye nguzo walimokuwa wanaenda kufanya dhihaka kuanza.
And I think of that, I think about a church that was ordained of God.
Ninapowazia hilo, Ninaliwazia kanisa lililochaguliwa na Mungu kumfanyia Mungu jambo fulani.
And it suffered the enemy to blind its eyes
Nalo likamwachilia adui kuyapofusha macho yake kutoka kwenye neno la Mungu aliye hai na amri za Mungu
and to the task that it was ordained of God to do.
Na jukumu lililochaguliwa na Mungu kutekeleza likaishia tu kuwa tamasha katika mahali pa kujificha pa wanawake walevi waliopodoa nyuso,
Jewel decked, short wearing, bobbed haired,
wakavikwa vito huku wamevaa kaptura, wamekata nywele zao, pamoja na wanaume wa kilimwengu, kanisa linalopaswa kuwa likiangaza katika mamlaka na nguvu za Bwana. Ni fedheha jinsi gani!
How humiliating it must have been for Samson.
Jinsi hapana shaka ilikuwa ni aibu kwa Samsoni, pamoja na mwili wake wote ulioandaliwa, uliokuwa unaweza hata na zaidi, na alikuwa amethibitisha Mungu alitumia nguvu zake kupitia mwili wake,
And every muscle that he ever had still was in his body.
Na kila msuli aliyowahi kuwa nao ungali ulikuwa mwilini mwake, ila baraka za Bwana zilikuwa zimemwacha.
We may have all of our framework. We may have our rituals.
Huenda tukawa na mwili wetu wote, huenda tukawa na kaida zetu za kidhehebu, huenda tukaandika majina yetu kwenye makaratasi na kwenye madaftari.
But I wonder today if the Pentecostal church
Lakini sijui leo hii kama kanisa la Kipentekoste halisimami karibu mahali pale pale, huku macho yake yameng'olewa kutoka kwa neno la Mungu na kwa kusudi alilolifia Yesu,
We together could fellowship around the Word and the things of God.
kusudi sote pamoja tuweze kushiriki kwenye neno na mambo ya Mungu.
Humiliated he was in the midst of the time that he lived.
Aibu aliipata katikati ya wakati aliyoishi. Ninapomwona Samsoni amesimama pale, ni mfano wa taifa lililoanguka, lililopotoka kimaadili,
And a morally fallen, corrupted church. 'Cause he both symbolized
na kanisa lililoanguka kimaadili, lililopotoka. Maana ye aliwakilisha Israeli kama taifa na nguvu za Mungu pia, ambazo mahali pake ni kanisani.
It was certainly a pathetic sight as we see him
Hakika ilikuwa ni tamasha ya kusikitisha tunapomwona amesimama pale. Hata hivyo, kuletwa kwake huko nje na huyu kijana akimwongoza huku hana macho.
If the enemy can only blind your eyes,
Kama adui anaweza tu kuyapofusha macho yako usije ukaliona jambo halisi la Mungu, utatembea moja kwa moja juu yake na usilijue.
No matter what God does and vindicates it by his
Haidhuru Mungu anafanya nini na kulithibitisha kwa maandiko yake na kulihakikisha kwa nguvu zake, kama macho yako hayajafunguliwa kuyaona mambo ya Mungu, utatembea moja kwa moja juu yake kipofu uwezavyo kuwa.
And there he stands. So it must have been a breathtaking time.
Basi yule pale amesimama. Kwa hiyo hapana shaka ulikuwa ni wakati wa kushtusha sana, wakati askari hawa walevi pamoja na wanawake wakiwa na bilauri zao za kokteli mkononi mwao. Ninaweza kuzisikia zikirudisha mwangwi ukumbini.
So this is Samson, the mighty man of God, the mighty man of valor.
Ati huyu ndiye Samsoni, yule shujaa wa Mungu, shujaa wa vita, yule askari mashuhuri, amesimama katika hali hiyo.
I'd imagine through those warriors as they stood with their arms around their
Ningewazia kupitia kwa hao askari wakati wakisimama huku wamewakumbatia wapenzi wao wa Hollywood mamboleo na zali zao nzuri za vito zikilia njuga, wafuasi wa kanisa hili kubwa la Dagoni.
I imagine some of them could remember that by the name of Samson,
Na wazia wengine wao wangeweza kukumbuka kwamba kwa jina la Samsoni, jina lake lenyewe liliwatetemesha.
His very name brought fear upon
Jina lake lenyewe lilisababisha woga juu yao, kwa kuwa alikuwa amepakwa mafuta na Mungu.
Many of them remembered.
Wengi wao walikumbuka hilo.
Many of them soldiers standing there could remember of seeing him standing with the
Wengi wao hao askari wakisimama pale wangeweza kukumbuka wakimwona amesimama na mfupa wa taya la nyumbu mkononi mwake, Wafilisti 1,000 waliokufa wamelala pale.
How could it happen?
Ingetendekaje wakati mfupa wa taya la nyumbu ulipotwanga moja ya hizo kofia za chuma Yenye upana wa inchi 1.5 hasa ya shaba tupu.
While you strike that helmet with the jawbone of a mule,
Mbona ukiitwanga kofia hiyo ya chuma kwa mfupa wa taya la nyumbu, taya hilo la nyumbu lingeruka litawanyike maelfu ya vipande. Lakini Samsoni, huku nguvu za Mungu zikiwa juu yake, aliwaangusha Wafilisti 1,000,
breaking down their shields and
akivunja ngao zao na kuziweka kwenye miguu yake. Ningewazia wengi wa hawa askari waliokuwa wametoroka wakati huo
stood back up there and remembered, and that is Samson.
walisimama pale nyuma na kukumbuka, ati yule ni Samsoni.
They remembered seeing the jawbone
Walikumbuka wakiuona ule mfupa wa taya la nyumbu mkononi mwake na kusema, ni nani mwingine anayetaka kuonja huu kidogo? Alikuwa ni mtu ambaye aliweza kuzungumza. Alikuwa ni mtu aliyepakwa mafuta na Mungu.
God promised a blessing.
Mungu aliahidi kumbariki. Alikuwa katika nguvu za Yehova.
Oh, no doubt there's many here can remember back when the church stood in that kind of strength.
Lo, hapana shaka wapo wengi hapa wanaweza kukumbuka huko nyuma wakati kanisa liliposimama katika nguvu za aina hiyo, lakini sasa lote limevunjika.
Denominations, one
Kila namna ya madhehebu, moja likipigana na lingine.
The old all-night prayer meetings is not heard of no more.
Mikutano ya maombi ya kale ya usiku kucha haisikiki tena. Mikutano ya mitaani imetoweka kabisa, imepitwa na wakati.
Yet we got our structure. We got the framework
Hata hivyo, tuna muundo wetu, tunao mwili, lakini Mungu wa miujiza yuko wapi? Kusema kweli, wengi wanamkana huyo, hata wanakana uponyaji wa kiungu wengi. Papa hapa katika mkoa huu nilikuwa na mtu wa kanisa mwenye kanisa kubwa, kasema nilitaka kuchukua viti fulani niviweke hapa Hot Springs kwenye amari nilipokuwa hapa mimi na ndugu Mo, na mtu Mpentekoste kasema nisingeruhusu hata asingeniruhusu kuvichukua viti hivyo. Akasema nisingemruhusu mtu yeyote kuketi kwenye viti vyangu aliyeamini katika uponyaji wa kiungu.
That's not only here, it's everywhere. What's the matter? Prejudice.
Hiyo si hapa tu, ni kila mahali. Kuna shida gani? Upendeleo, kwa sababu ya udhamini na madhehebu mengine, wakisahau ya kwamba sisi ni watu wa Mungu kwa kuzaliwa. Samsoni alikuwa amesahau hilo pia. Ningekumbuka,
I guess while he was standing there, there was some of them remembered that
nadhani wakati alipokuwa amesimama pale, kulikuwako na baadhi yao walioukumbuka usiku ule huko Gaza, jinsi ambavyo mtu huyo angeyanyanyua malango ya Gaza ayaweke juu ya mabega yake walipojaribu kumzingira ndani.
You can't fence the anointing of God in. No
Huwezi kuufungia ndani kwa uzio upako wa Mungu. Hakuna dhehebu linaloweza kuushikilia. Mungu huwaokoa wale ambao amewaita. Wote alionipa Baba watakuja. Vema, walidhani walikuwa wamemzingira ndani. Ndipo akayanyanyua malango hayo na kuyaweka mabegani mwake, akaondoka akitembea, akapanda juu ya kilima, akaketi chini.
Big brass gates that would weigh up to tons.
Malango makubwa ya shaba ambayo yangekuwa na uzito wa tani kadhaa, na maskini mtu mdogo akayang'oa kutoka kwenye miamba,
Fold them up and lay them on his shoulder and walk up the hill with them.
akayakunja na kuyalaza begani mwake, kisha akapanda juu ya kilima pamoja nayo, wakati chochote kilichomzuia Mungu.
Many of them in that drunken brawl could remember that of Samson. But what was the matter
Wengi wao katika ghasia hizo za ulevi wangeweza kukumbuka hayo juu ya Samsoni. Lakini kulikuwa na shida gani leo hakufanya hivyo?
Didn't come on him no
Hapo alisimama Samsoni, bali Roho wa Mungu hakumjilia tena, hakutiwa upako.
You'd been stripped of this power by a woman.
Alikuwa amevuliwa nguvu hizi na mwanamke aliyemshawishi akaziacha amri za Bwana.
Away from I wonder today if that isn't something like our churches. See?
Sijui leo hii kama hicho si kitu kama makanisa yetu. Mnaona, mwanamke katika Biblia anawakilisha kanisa, nami nashangaa kama hatujasikiliza ushawishi wa madhehebu mengine,
Tried to educate our ministers into a Bachelor of Arts degree.
tukajaribu kuwaelimisha wahudumu wetu katika shahada ya sanaa kusudi kusanyiko letu liweze kusema mchungaji wetu ana BA, DD ama LD.
Wonder if we haven't went off on some
Sijui kama hatujapotoka kwenye hamaki kuu ya ghafla kujaribu kujenga kanisa ambalo ni bora kidogo kuliko la Kimethodisti ama la Kipresbiteri. Tungekuwa afadhali katika misheni fulani, huku Roho wa Mungu akiwa juu yetu, kuliko vile tungekuwa katika hali hii.
Wonder if we haven't proselytized.
Sijui kama hatujawinda waongofu na kuvutiana sisi kwa sisi Kujaribu kuyapanua madhehebu yetu, na tuna mijengo mikubwa, lakini Roho wa Bwana yuko wapi? Hapo alisimama amevuliwa na mwanamke. Ni kitu gani hapana shaka kilipitia niani mwa mtu huyo wakati aliposimama pale? Alikuwa na wakati wa kuyatafakari.
I hope the church gets that much time. Which is more to you?
Natumaini kanisa litapata muda mwingi kama huo. Ni kitu gani kilicho cha zaidi kwako, milioni 1 zaidi ama kilindi kikubwa zaidi cha baraka za Mungu nafsini mwako? Tumetafuta na tungeweza kuwa na mambo mengi zaidi ambayo nimeandika hapa juu ya hao majamedari na kile Samsoni alichofanya, yale waliokuwa wakiwazia.
Now let's go down to Samson. And what do you think was going through his
Sasa hebu tushuke tuende kwa Samsoni. Basi unafikiri ni kitu gani kilichokuwa kinapitia niani mwake juu ya ushindi mwingi aliyokuwa amepata, mambo mengi makubwa aliyokuwa amefanya wakati Roho wa Bwana alipokuwa juu yake?
But he was conscious that he had every muscle.
Lakini alijua ya kwamba alikuwa na kila msuli, bali Roho wa Bwana hakuwako.
Let me tell you something, church. Don't try to join the most fancy church.
Hebu niwaambieni jambo fulani, enyi kanisa. Usijaribu kujiunga na kanisa lenye madoido kuliko yote, kundi lenye ufasaha mwingi kuliko yote. Wewe dumu na Kristo alipo Roho wa Bwana. Ndipo hapana budi aliwaza juu ya ule ushindi mkuu aliokuwa amepewa na Mungu na wanyakati ambapo macho yake yalikuwa yamefunguliwa, hata angeweza kuona ahadi za Mungu.
But now, since he's been caught up into this thing,
Lakini sasa kwa kuwa amenaswa katika kitu hiki, macho yake yameng'olewa.
So many people today get
Watu wengi sana leo hii hushikwa katika ndoto za kiakili. Kamwe hawawazii kuyachunguza maandiko waone kama ni kweli au si kweli. Wengine hujaribu kusema haileti tofauti yoyote.
Paul in Acts 19 thought it made a difference.
Paulo katika Matendo 19 alifikiri ilileta tofauti, naye akasema kama malaika kutoka mbinguni alihubiri jambo lingine lolote, huyo na alaaniwe. Mnaona, mnaona, kweli inaleta tofauti.
Now we see Samson standing there.
Sasa tunamwona Samsoni amesimama pale, jinsi anavyowazia juu ya mambo aliyofanya wakati mmoja na ufalme wa Mungu
And of how God, he had failed and he had
na jinsi ambavyo Mungu yeye alikuwa amempungukia Mungu na alikuwa amewaaibisha watu wa Mungu. Naam Bwana.
Now he's a prisoner of the very nation
Sasa yeye ni mfungwa wa taifa lile lile ambalo Mungu alimuinua apate kuliangamiza.
I want to coast here a minute. Pentecost. You know I love you.
Ninataka kutulia hapa kwa dakika moja. Pentekoste, mnajua ninawapenda. Nilipowajia Jack Moore, Richard T. Reed,
Brother G.H. Brown, Brother Ben Pemberman,
ndugu G.H. Brown, ndugu Ben Pemberman na watu wengine mashuhuri, kutaka kujua mambo mliyokuwa nayo. Ilionekana tulikuwa na mengi sana shirika, mpaka tulikuwa kama glavu inayoenea mkononi. Nilitoshea na nyinyi kabisa kwa ajili ya ujumbe, bila kujua kulikuwako na kanisa kama hilo nililoliamini.
Here was a group of people all ready to receive it.
Hili hapa lilikuwa ni kundi la watu lililo tayari kuupokea huo.
Your brother,
Ningali ni ndugu Branham, ningali ndugu yenu, nami nawapenda. Lakini je, mnatambua kitu kile kile ambacho Mungu aliwainua kwa ajili yake, mmejisalimisha kwake? Mungu aliwatoa kwenye hayo madhehebu miaka kadhaa iliyopita apate kufanya watu kutoka kwenu,
And you turned around and organized the thing just as what God brought you out to defy.
nanyi mkageuka mkakiundia dhehebu kitu kile kile tu Mungu alichowatoa kwake mpate kukiasi.
I challenge any person to show me any
Ninamsahi mtu yeyote anionyeshe mahali popote katika historia tangu kanisa lilipojiundia dhehebu kwa mara ya kwanza, ambalo lilikuwa ni kanisa Katoliki la Kirumi huko Laodikia ama Nikea hasa Rumi,
When the Catholic Church was organized,
wakati kanisa Katoliki lilipounganishwa na kufanywa dhehebu. Na hivi kanisa lolote tangu Martin Luther upande huu,
when God gave Martin Luther the revelation of
hapo Mungu alipompa Martin Luther ufunuo wa kuhesabiwa haki, na mara Luther alipoondoka walilifanyia dhehebu nalo likaanguka. Moja kwa moja akaja Wesley baada yake na Asbury na kadhalika, wakaondoka wakaliundia dhehebu nalo likaanguka. Moja kwa moja akaja Alexander Campbell, Nalo likaanguka kwa dhehebu.
And it fell with the organization.
John Smith akafuata kwa ajili ya Baptisti, nalo likaanguka.
Along come John Smith for the Baptist, and it fell. And every time that man has tried to organize something of a man-made system, it fell and never did rise again.
Na kila wakati ambapo mwanadamu amejaribu kufanyia jambo fulani utaratibu wa mfumo wa kujibunia, lilianguka na kamwe halikuinuka tena.
There's not no history nowhere where any church that ever organized, but what did fall, and everyone fell, never rose again.
Hamna historia yoyote mahali popote ambapo kanisa lolote lililopata kuundiwa dhehebu, ila lililoanguka, na kila moja lililoanguka halikuinuka tena.
The children of Israel in type was to follow the pillar of fire.
Wana wa Israeli katika mfano walipaswa kuifuata ile nguzo ya moto, na kila usiku hawana budi kuwa tayari, sio kujiundia dhehebu na kuketi chini hapa, bali kuambatana na ule moto.
And every night they must be ready not to organize and sit down here, but to move with the fire. That's what God wants His people to do. Move with the Spirit.
Hivyo ndivyo Mungu anavyowataka watu wake kufanya, kuambatana na Roho, kufuatana na wakati.
Move with the time. You say, well, Brother Branham, we've had all kinds of rains and inner rains and outer rains.
Mnasema, vema, ndugu Branham, tumekuwa na kila namna ya mvua na mvua za ndani na mvua za nje.
You're intelligent. I don't care what kind of a revelation is and how good it looks.
Ninyi mna akili. Sijali ni ufunuo wa aina gani na jinsi unavyoonekana mzuri.
If it's not according to God's Word, leave it alone.
Kama haulingani na neno la Mungu, achana nao.
This is the blueprint through the wilderness, the Word of the Lord.
Hii ndiyo ramani ya kupitia nyikani, neno la Bwana.
But here stands the church today, the Pentecostal church, in about 20 or 30 different organizations.
Lakini hili hapa kanisa limesimama leo hii, kanisa la Kipentekoste, katika yapata madhehebu 20 ama 30 mbalimbali, kila moja likiliita lingine hiki, kile na kinginecho, banda la mwewe na kadhalika.
Each one calling the other and this, that, and the other, buzzard roost, and so forth. What a disgrace when the very thing that God pulled you out of them denominations for, you turned around and done the very same thing that they did.
Ni fedheha jinsi gani wakati kitu kile kile kilichomfanya Mungu kuwavuta mtoke kwenye madhehebu hayo, mligeuka na kufanya jambo lile lile walilofanya.
That's exactly what Samson done.
Hivyo ndivyo Samsoni alivyofanya hasa.
God raised up Samson to destroy the nation.
Mungu alimuinua Samsoni apate kuliangamiza taifa hilo.
And God raised you up for a people, not an organization.
Naye Mungu aliwainua mpate kuwa watu maalum, sio dhehebu.
But when God started Israel
Lakini wakati Mungu alipoanza kuwatoa Israeli kutoka nini?
from Egypt, they were only about 10 days' journey from the promised land, about 40 miles.
Kutoka Misri, walikuwa tu yapata safari ya siku 10 kutoka nchi ya ahadi, yapata maili 40.
But they stayed in the wilderness for 40 years. Why? Grace had furnished them a lamb for their sins,
Lakini walikaa nyikani kwa muda wa miaka 40. Kwa nini? Neema ilikuwa imewapa mwanakondoo kwa ajili ya dhambi zao, tohara ya ishara,
a circumcision of a sign, a pillar of fire as a witness, Moses as a prophet.
nguzo ya moto kama ushahidi, Musa kama nabii.
Grace had provided everything they had need of, but they wanted something to do themselves.
Neema ilikuwa imewapa kila kitu walichohitaji, bali walitaka jambo la kufanya wao wenyewe.
Little did they know when Miriam was dancing with the tambourine and the children of Israel dancing with her, and Moses singing in the Spirit.
Hawakujua hata kidogo wakati Miriamu alipokuwa akicheza na tari, huku wana wa Israeli wakicheza pamoja naye, naye Musa akiimba katika Roho.
They were only 10 days from the full promised land.
Walikuwa tu na siku 10 wafikie nchi kamili iliyoahidiwa.
Little did they know 40 years and their carcass would rot in the wilderness.
Hawakujua hata kidogo miaka 40, nayo mizoga yao ingeozea nyikani.
What did it?
Ni nini kilichoisababisha?
Israel made its most rational decision ever made when it accepted law instead of grace.
Israeli ilifanya uamuzi wake wa kipumbavu kuliko yote iliyopata kufanya hapo ilipokubali Torati badala ya neema, hapo walipotaka kufanya maaskofu kadhaa na kitu fulani chao wenyewe, kitu kilichowabidi kufanya katika hayo.
When they wanted to make some bishops and something of their own, something they had to do into it. God was in the midst of them, leading them.
Mungu alikuwa katikati yao akiwaongoza. Na hivyo ndivyo Pentekoste ilivyofanya hasa.
And that's exactly what Pentecost did.
Wakati Mungu alipofunua kitu fulani kipya katika maandiko, badala yake walikiita hoja mpya ama chochote unachotaka kufanya juu yake.
When God reveals something new, something in the Scripture, instead of they call it new issues or whatever you want to do about it. But when God reveals something, instead of accepting truth and testing it with the Bible, they pulled out and made an organization and separated themselves.
Lakini wakati Mungu alipofunua jambo fulani, badala ya kuikubali kweli na kuijaribu hiyo kwa Biblia, walijiondoa na kuunda dhehebu, wakajitenga wenyewe.
And then along come this, that, and the other, and now you stand corrupt.
Ndipo likaja hili, lile na lile lingine, na sasa mnasimama mmepotoshwa.
The Pentecostal church bound in the fetters of organization.
Kanisa la Kipentekoste limefungwa katika pingu za kimadhehebu,
The thing that God raised you up to destroy.
kitu ambacho Mungu aliwainua mkakiangamize.
And now you're just as organized as they are.
Na sasa ninyi mmejiundia tu dhehebu kama walivyo wanaume wataua katika kila moja yao na wanawake.
Godly men in every one of them, women, men, every one of them.
Hiyo ni kweli, kila moja yao.
And we're everyone guilty. Pot cannot call kettle black.
Na sisi kila mmoja wetu ana hatia.
We are all guilty.
Nyungu haiwezi kuiita birika nyeusi. Sisi sote tuna hatia, kila mmoja wetu, nyinyi wa umoja, uwili, utatu na lolote uwezalo kuwa.
Every one of us. You oneness, two-ness, threeness, and whatever you might be. What a disgrace. What a reproach that you brought upon Jesus Christ.
Ni fedheha jinsi gani! Ni shutuma jinsi gani mliloleta juu ya Yesu Kristo!
What a reproach to the name of Pentecost.
Ni lawama jinsi gani kwa jina la Pentekoste!
They've brought so much reproach it become a disgraceful name almost.
Wameleta shutuma nyingi sana, hata karibu limekuwa ni jina la aibu.
The people hardly want to associate themselves with such a name.
Watu karibu hawataki kujihusisha na jina kama hilo.
It's because that you did what you were supposed not to do and going on and following the commandments of the Lord should be one great unit of God marching on today.
Ni kwa sababu kwamba mlifanya yale ambayo hamkupaswa kufanya. Na kuendelea na kuzifuata amri za Bwana linapaswa kuwa ni kundi moja kubwa la Mungu likielekea taratibu kwenye ushindi leo hii.
Let a woman lure him.
Alimwacha mwanamke amshawishi amtoe kwenye neno la Mungu. Sasa amesimama akifanya vitimbi kwa ajili ya Shetani. Hiyo ni kweli, kweli kabisa.
Same thing is taking place today. Let Jezebel,
Jambo lile lile linatendeka leo hii.
Revelation
Kumwacha Yezebeli, mama wa makahaba. Ufunuo 17 inasema kwamba alikuwa mama wa makahaba.
Now, if she's a whore,
Sasa kama yeye ni kahaba, huyo ni mwanamke asiye mwaminifu kwa mumewe. Anadai Kristo ni mumewe, wala haishi kwa amri zake.
And what are the other churches doing?
Nayo makanisa hayo mengine yanafanya nini?
Is the same
Kahaba ni kitu gani? Ni kitu kile kile kama huyo mwingine. Ni kitu gani? Umalaya kwa neno la Mungu. Naye alikuwa ni mama wa makahaba.
And let that Jezebel
Na kuliachilia hilo fundisho la Yezebeli na kadhalika, kwa sababu kundi la watu wenye akili wanaotaka kukusanyika na kujiundia kitu fulani kusudi wapate majina makubwa wenyewe.
There stands the church divided.
Na hilo hapo kanisa limesimama, udugu uliogawanyika. Lo, ni fedheha jinsi gani usiku wa leo! Ni jambo la kuchukiza jinsi gani, vipofu kiroho. Lo, unasema vema, mimi si kipofu kiroho. Matendo hunena kwa sauti kuu kuliko maneno. Inathibitisha kwamba wewe ni kipofu kwa jinsi unavyojikwaa kwenye vitu. Unaona? Sasa kumbukeni, kanda hii inatengenezwa na itasambazwa kote ulimwenguni. Unaona? Na zaidi sana sizungumzi papa hapa, lakini hii inaenda kwenye yapata mataifa 17 mbalimbali huko nje misituni na kila mahali.
Spiritually blind.
Vipofu kiroho. Vipofu kwa kitu gani? Neno la Mungu, kweli ya Mungu. Dhehebu lako halitaruhusu wahudumu wazuri ambao hunijia na kusema, ninaamini hilo kuwa ni kweli, ndugu Branham, bali kama nikihubiri hilo sasa, haya basi, kama niliamini hilo vema, hao watu wangenini.
I don't care what the people says. I don't care what the organization says.
Sijali kile watu wasemacho, sijali kile dhehebu lisemacho, ni kile ambacho Mungu alisema kwamba ni kweli. Na kama ni kweli ya Mungu, Mungu ataiunga mkono.
How can you expect to have faith when you have
Mnawezaje kutarajia kuwa na imani wakati mna shauku ya kuheshimiana ninyi kwa nyinyi?
takes faith away from
Mnaona, inawaondolea imani.
Went back to the denominations. Pentecost that was born out of
Ilirudi kwenye madhehebu, ile Pentekoste iliyozaliwa nje ya dhehebu. Pentekoste haikuzaliwa ndani ya dhehebu, ilizaliwa nje ya dhehebu.
And the cunningness of Satan pulled you right back into it.
Ndipo ujanja wa shetani ukawavuta moja kwa moja kurudi ndani yake, mahali mlipotoka, kama nguruwe alivyoendea kugaagaa kwake na mbwa kwenye kugaagaa kwake. Sasa hebu waangalieni, wameshindwa.
We are to already be over in the promised land. Jesus ought to be so among us.
Inatupasa tayari tuwe kwenye nchi ya ahadi. Yesu Kristo anapaswa kuwa maarufu sana miongoni mwetu, hata kusinge kuwako na maradhi yoyote. Lo, lingekuwa ni tukufu. Hakupaswi kuwako na wanawake waliokata nywele zao, wanaovaa nguo fupi, na hakupaswi kuwako na wanaume waliooa mara tatu ama nne mashemasi kanisani mwetu.
Don't tell me it's not in Pentecost.
Na msiniambie hayako katika Pentekoste, hakika yapo, lakini ni kwa sababu ya hadhi ya kijamii.
It oughtn't to be, but it is. Why? Because denominational
Haipaswi kuwa, bali liko. Kwa nini?
Money,
Kwa sababu ya mivuto ya kimadhehebu, siasa, fedha, badala ya kuambatana na neno. Kumfukuza ndugu fulani wa thamani na kumweka mtu fulani kwa sababu ana hadhi kuu ya kijamii mjini.
I want a man that's got social standing and glory in the world.
Ninataka mtu aliye na hadhi ya kijamii utukufuni.
What difference does it
Kama hajui abache zake, inaleta tofauti gani?
You know what ABC
Je, mnajua maana ya abache?
Always believe
Daima mwamini Kristo. Hiyo ni kweli, mnajifunza hilo. Mtu fulani alinijia si muda mrefu uliopita na akasema, ndugu Branham, nini sana, mmoja wa wahudumu wa Pentekoste maarufu sana nchini, alinipeleka chumbani mwake akasema, ninataka kukuombea. Nikasema, mimi si mgonjwa. Akasema, nakupenda. Nikasema, huo huhisiwa pande zote mbili. Akasema, akaniambia, akasema, kwa nini usiache kuambia hawa wanawake kuhusu nywele zao zilizokatwa na upuzi huu wote wa namna hii na kuhusu kanisa? Akasema, hiyo si kazi yako.
I said, whose is it then?
Nikasema, ni ya nani basi? Akasema, itakuja kutimia kwamba hutakuwa na kitu ila lundo la nguzo kuhubiria.
I said, I'd rather do that
Nikasema, afadhali nifanye hilo na kuihubiri ile kweli kuliko kupatana na Ibilisi. Unaona? Unaona? Akasema, kasema, ndugu Branham, hivi Mungu hakukuita kuwaombea wagonjwa? Nami nikasema, naam Bwana. Akasema, Watu wanakuamini wewe kwamba ni nabii. Ndipo nikasema, vema, hilo kamwe sikusema hilo. Akasema, lakini wanakuamini namna hiyo. Basi akasema, kama wewe ni nabii, kwa nini usiutumie wakati wako ukiwafundisha watu jinsi karama za kiroho na jinsi ya kuwaponya wagonjwa na jinsi ya kufanya haya, kupata karama hizi za kiroho na kulisaidia kanisa, badala ya daima kusimama ukiwagombanisha wanawake hao na kuwagombanisha wanaume na mambo kama hayo. Akasema, vema, kwa nini usiachane nao? Akasema, kwa nini usiwafundishe kitu kikubwa zaidi ya nywele zilizokatwa na upuzi huo na kuachana na hilo?
I said, how can I teach them algebra when they don't
Nikasema, ninawezaje kuwafundisha algebra wakati hata hawazijui abache zao? Hiyo ni kweli. Acha wajifunze abache zao kwanza. Mhudumu mmoja mzee alienda akahubiri kuhesabiwa haki kwenye uamsho fulani, usiku wa pili, usiku wa tatu, usiku wa nne, usiku wa tano. Mashemasi wakamuita nje na kusema, kasisi, hivi hujui zaidi ya mahubiri juu ya kuhesabiwa haki? Lo, hakika. Bali acheni wote wapate kuhesabiwa haki kwanza, ndipo tutahubiri kitu kingine. Hiyo ni kweli.
Oh, if you can only get back to the foundation.
Lo, laiti ungalirudi tu kwenye msingi. Hapo alisimama Samsoni ameshindwa. Sasa angalieni, huenda tukawa warembo zaidi, hilo huenda likawa hivyo. Lakini ni kama tu nilivyokuwa nikiteremka barabarani hivi majuzi, niliona ubao mkubwa wa matangazo uliosema mahindi chotara ya funk, jinsi yalivyokuwa ni makubwa sana, bali si mazuri. Ni mabaya tu yawezavyo kuwa, na yanaliangamiza taifa. Mlisoma habari zake Reader's Digest. Kama wanawake wataendelea kula nyama chotara na mahindi na kadhalika, hawawezi kupata mtoto katika muda wa miaka 20 kuanzia sasa. Hamna uzuri ndani yake. Chotara ni nini? Mmea wa tuta. Kama si mmea asili, huna budi kuendelea kuunyunyizia wakati wote ili kuukinga na vijidudu. Vijidudu vitaula, lakini kama ni mmea wa asili, haikubidi kuunyunyizia. Mmea mzuri wenye afya, kijidudu hakitatambaa juu yake.
That's what's the matter. You have to keep babying people in the church.
Hiyo ndiyo shida, inakubidi kuendelea kuwabembeleza watu kanisani. Utukufu kwa Mungu. Dada, unaona, wewe ni chotara, umeingizwa kwa njia nyingine. Ukichukua mahindi hayo chotara ukayapande tena, basi utapata nini? Hakuna kitu, hata hayatafanya chochote. Kanisa ni maridadi leo hii, hiyo ni kweli, mijengo mikubwa kuliko mliowahi kuwa nayo, makusanyiko makubwa kuliko yote mliowahi kuhubiria, wahudumu wenye akili zaidi kuliko mliowahi kuwa nao. Mlizoea kumchukua mtu kutoka kwenye mashamba ya mahindi mahali fulani ambaye Mungu alimuita huko nje kwenye maeneo ya vichakani, bali sasa mmewatuma watoto wenu shuleni na kufanya wajukuu kutokana nao, kisha wakarudi na ma PhD yote na LLD. Na hata moja la makanisa makubwa ya Kipentekoste leo hii, kabla hawajamtuma mtu kwenye huduma ya kimishonari, hana budi kusimama mbele ya mtaalamu wa akili waone kama ana bongo lenye akili kutosha. Wazia hilo.
Pentecost. The requirement was not a
Katika Pentekoste masharti hayakuwa ni majaribio ya akili, yalikuwa ni majaribio ya Roho Mtakatifu aliyeshuka chini kwenye siku ya Pentekoste.
That's out of the question.
Hilo haliwaziwi na watu leo hii. Hivi mlijua kanisa Katoliki la Kirumi kwanza lilikuwa ndilo kanisa la Kipentekoste la asili? Ililichukua miaka 2000 kufikia hali liliyofikia leo hii. Kama dhehebu hili la Kipentekoste likiendelea miaka mingine 50, litakuwa baya kuliko kanisa Katoliki. Hiyo ni kweli. Dhambi inalundikana kila upande. Sasa huenda msifikiri ya kwamba mimi, huenda mkafikiri mimi nina kichaa, bali ninajua nilipo. Mnaona? Na ni kweli. Hebu ngojeni tu na mtaona. Naam.
The hybrid. Hybrid corn.
Chotara, mahindi chotara yakiwafanya wanawake wembamba viunoni na wapana mabegani na kadhalika. Mageuzi ya kuendelea yalikuwa yakituambia kwamba katika mageuzi ya kwamba wanyama fulani waliungana wakazaa kitu tofauti na kitu tofauti hata ikamfikia mwanadamu. Waliendelea kufanya utafiti kote hata wakaikataa nadharia yao wenyewe. Hebu niwaambieni jambo fulani ninyi wakulima hapa. Ni kitu gani kinachomfanyiza nyumbu? Yeye ndiye mnyama wa kuchukiza kuliko wote ulimwenguni. Yeye ni chotara. Hana akili kabisa kwa kuanzia. Huwezi kumfundisha chochote. Atangojea maisha yake yote apate kukupiga teke kabla hajafa. Huwezi kumwambia chochote. Ni kitu gani? Kwa sababu yeye ni chotara. Inanikumbusha tu juu ya Wakristo wengine machotara wanavyojiita. Unaweza kujaribu kumwambia maskini nyumbu kitu fulani, yeye atasimama ameyainua masikio yake aliye ho ho ho. Mnaona? Yote ajuayo ni kulia na kupiga makelele. Huwezi kumwambia ukweli na kumfundisha chochote.
That's why these people tell them about
Hivyo ndivyo walivyo watu hawa. Ukiwaambia juu ya Kristo, yeye yule jana, leo na hata milele. Ho ho, siku za miujiza zimepita.
Mlio wa seminari fulani tuliojifunza ni chotara.
The Holy Spirit will punctuate every commandment of God.
Roho Mtakatifu ataitikia kila amri ya Mungu kwa amina.
That's a seminary spirit breathing out of him, not praying against the word of God.
Hiyo ni roho fulani ya seminari ikipumua kutoka kwake, sio kupiga makelele dhidi ya neno la Mungu. Kama ni Roho Mtakatifu ataliitikia amina. Mnaona?
You know, I think
Mwajua, nafikiri nyumbu ni ujinga, lakini mnajua nini? Yeye hawezi kusema baba yake alikuwa ni nani au aliyekuwa mama yake.
See, his father was a little
Mnaona, baba yake alikuwa maskini punda dume, mama yake alikuwa farasi jike, bali hawezi kuzaa tena, amekwisha. Mmea hauwezi kujizaa tena. Hebu chukua waridi jeupe na waridi la samawati, utaleta waridi lako la urujuani, upande mara mbili au tatu, litatokea jeupe ama la urujuani. Unaona, hiyo inathibitisha. Unaona, kamwe hayatokei namna hiyo. Mungu alisema, na kila kitu kizae kwa jinsi ya mbegu yake, na hivyo ndivyo inavyobakia. Mtu alifanywa katika sura ya Mungu, sio tumbili. Mnaona jambo hilo la kiwazimu.
Notice,
Angalieni, mwajua ujinga wa nyumbu, lakini mnajua nini? Huwezi kumwambia chochote, yeye ni kichwa ngumu.
But I think a real
Lakini nafikiri farasi uko safi halisi. Lo, jamani, yeye anajua mama yake alikuwa ni nani, baba yake alikuwa ni nani. Yeye ni asili safi.
He knows all of his grandparents.
Anajua babu zake wote na kila kitu, kwa kuwa ana ukoo safi. Hivyo ndivyo ilivyo kwa hao machotara wanaojiita Wakristo. Siku za miujiza zimepita. Vema, sisi wa Presbiteri, sisi wa Methodisti, sisi fulani wa fulani hatuamini hili, sisi wa Utatu, sisi nani wa nani hatuamini, hatufanyi hili. Mnaona, hujui mahali unaposimama.
But a genuine, born again, pedigreed Christian.
Lakini Mkristo uko safi aliyezaliwa mara ya pili kutoka kwenye kitabu cha Matendo anajua hasa mahali anaposimama. Yeye amezaliwa kwa Roho, na hii hapa nasaba yake. Anatoka kwenye tawi la Mungu, litazaa kitu kile kile kila wakati.
No wonder the church is
Si ajabu kanisa lina sura nzuri zaidi, lakini kuna nini? Limepungukiwa na Roho, limezaa likamaliza kwa ulimwengu.
itself out with the
Linawaacha wanawake wavae kaptura, wacheze kinanda, linawaachilia wajipodoe, linawaacha wanaume waoe mara nne ama tano na kushikilia mahali pao wadhifa.
Let the man
Mambo haya yote ya namna hiyo wanayopitia, vile hasa maandiko yalivyosema, limeshindwa tu kama Samsoni alivyoshindwa, vivyo hivyo hasa.
She's just as much
Naam Bwana. Lo, kama Samsoni alivyowazia. Huenda mimi sitaki kuwaweka muda mrefu kupita kiasi, nitayaruka baadhi ya mafungu haya hapa. Kama vile Samsoni hapana budi alisimama pale na kutafakari juu ya kosa lake na mahali angalikuwa.
Remember Israel,
Kumbuka Israeli. Naweza mtaniwia radhi kidogo kurudi kwa Israeli. Unajua nini walifanya nini miaka hiyo 40 wakati walipojiundia dhehebu lao kule nje? Badala ya kwenda moja kwa moja wakiongozwa na ile nguzo ya moto, malaika wa Bwana ambaye alikuwa ni Kristo, badala ya kwenda moja kwa moja na kumfuata yeye, katika yapata siku 10 wangekuwa kwenye ahadi kamili. Bali mnajua nini? Walitangatanga nyikani, Biblia ilisema. Wakafikia Kadesh Barnea ambayo ilikuwa ni kiti cha hukumu. Na hapo wakati wale wapelelezi waliporudi na kuzungumza juu ya nchi hiyo, wao walisema hatuwezi kufanya hivyo. Kalebu na Yoshua wakasema tunaweza hata na zaidi kufanya hivyo, kwa kuwa walikuwa wakiitazama ahadi ya Mungu, si vile hali za mambo zilikuwa.
We can't have a church without having
Hatuwezi kuwa na kanisa pasipokuwa na dhehebu.
Well, you don't see what God said.
Vema, hamuoni yale Mungu alisema. Hiyo ni kweli. Walifanya nini? Mungu aliwabariki. Hakika, hakika, walitangatanga, walioa wake, walipanda mashamba ya mizabibu na wakazaa watoto na wakaongezeka, nao walifanikiwa nyikani. Hiyo ni kweli, lakini bado hawakuwa wameingia kwenye baraka kamili.
So when all
Kwa hiyo wakati hao wote waliofanya kundi hili kubwa mno la madhehebu, wapiganaji wa kale ndivyo liliitwa. Vema, Mungu aliwaacha wakae kule mpaka kila mmoja wao akafa.
And then he started with the new generation under the leadership of Joshua,
Ndipo yeye akaanza na kizazi kipya chini ya uongozi wa Yoshua ambaye aliliamini neno. Amina.
And he took
Naye akawapeleka kwenye nchi ya ahadi.
Oh God.
Ee Mungu, jalia kizazi hiki kichanga cha Wapentekoste kipate ono. Mnaona, walienda moja kwa moja kwenye nchi ya ahadi. Tunapaswa kuwa mahali ambapo tuna kila namna ya karama za Mungu. Kweli tulinena kwa lugha, hiyo ni kweli, hiyo ni sawa, sina chochote dhidi ya hilo. Musa alivuka bahari ya Shamu, adui akauawa nyuma yake. Tunathamini hilo, Lakini hilo bado si lote la hayo.
How little did your fathers and mothers think when they stand out there and shoot pistols through the windows dancing in the street, that their children would ever come to this.
Baba na mama zenu hawakuwazia kabisa walipokuwa wamesimama huko nje na kuwalenga kwa bastola kupitia madirishani, nao huku wanacheza katika roho kwamba watoto wao kamwe wangefikia jambo hili, lakini walilifikia.
But it did. But there's a new generation coming on now. Samson's hair's
Bali kuna kizazi kipya kinachojitokeza sasa. Nywele za Samsoni zimekuwa. Mnaona?
Watch. Don't never let Delilah ever wean you back into something like that.
Angalieni, kamwe msimwache Delila awasokote awarudishe katika kitu kama hicho.
Stay away from it.
Kaa mbali nacho. Hicho ndicho kitu kilichowalaani ninyi. Mliinuliwa mpate kukihukumu.
I've tried my best to do it.
Nami nimejaribu niwezavyo kukihukumu, ingawa nimesimama peke yangu, lakini nimejaribu niwezavyo kusimama kwenye amri za Mungu. Ninaliona kanisa limesimama pale, limevuliwa nguvu za Mungu, limevuliwa baraka, likavuliwa karama, naye Mungu ataishusha karama yake chini. Wanasema huko ni kusoma mawazo, telepathia ya kiakili, wakati wanapaswa kuwa wakiikumbatia hiyo. Unaona vema, yeye yuko kwenye wa umoja sasa. La, hiyo ni huenda hiyo ikawa kwa kuwa lo, walikuwa hivi vile ama vinginevyo. Mnaona?
Oh, if you'd only knowed your day. Don't let it pass you.
Lo, laiti mngaliijua tu siku yenu, msiiache hiyo iwapite.
In Christ.
Hii ndiyo saa kuunganika ndani ya Kristo. Angalieni Samsoni akisimama pale akiwazia juu ya kosa lake, mambo aliyokuwa ameyafanya.
Samson standing there thinking of his error, the things Finally he realized what caused him to be that way.
Sasa mnatambua ni kitu gani kilichomfanya kuwa hivyo?
The enemy put his eyes out.
Adui aliyang'oa macho yake.
And that's the first thing that an organization will do.
Na hilo ndilo jambo la kwanza dhehebu litafanya, litayapofusha macho yako usione ushirika wowote mwingine ila walio wenu wenyewe. Amina. Ningeweza kusema mambo mengi sana papo hapo, bali sitayasema. Lakini nyinyi, kama ninyi mna nia za kiroho, mnajua ninalozungumzia. Litayapofusha macho yako wewe tu na kundi lako. Kama wewe ni Methodisti, wewe ni Methodisti tu. Kama wewe ni Mbaptisti, wewe ni Mbaptisti tu. Kama wewe ni Mpresbiteri, wewe ni. Kama wewe ni wa umoja, kama wewe ni wa uwili, kama wewe ni wa utatu, ama ni mangapi zaidi walio nayo. Unaona, wewe ni huyo tu, hayo mengine hayafai kitu.
The Baptists had a slogan in the days of
Baptisti ilikuwa na msemo katika siku za mwanzoni za Billy Graham 40, katika mwaka 44, milioni moja zaidi. Mlipata nini? Kundi la wanafiki wavuta sigara wanaojiunga na kanisa. Wakati Billy mwenyewe nilipokuwa kwenye kiamsha kinywa chake, yeye alisema, mnajua shida yake ni nini? Kasema, huu hapa mfano. Akasema, nitaingia. Kasema, Mtakatifu Paulo aliingia mjini akampata mwongofu mmoja, kisha akarudi mwaka mmoja tangu hapo. Ndipo kasema mwongofu huyo mmoja alileta wengine 30. Akasema, nitaingia mjini kwa majuma 6 na kupata maamuzi 30,000, kisha naweza kurudi katika miezi 6, wala siwezi kupata 30. Vema, sasa nilivutiwa na mtu huyo kwa ujasiri wake, bali ningetaka kumuuliza swali moja. Ni nani aliyewachukua waongofu wa Paulo? Alikuwa na mchungaji gani mzembe karibu naye?
What was it? Paul stayed with him.
Ilikuwa ni nini? Paulo alikaa naye mpaka akawa mtoto wa Mungu kweli kweli, aliyezaliwa kwa Roho. Yeye alimuingiza kwenye kilindi cha Kristo sana hata asingeweza kuangalia nyuma.
Just walk up
Hao huenda tu pale juu na labda wanajiunga na kanisa ama hata kunena kwa lugha. Ninaamini katika kunena kwa lugha. Ninaamini Roho Mtakatifu hunena kwa lugha, lakini ninajua ya kwamba wote wasemao kwa lugha hawana Roho Mtakatifu. Mnaona, nimewaona wachawi wakinena kwa lugha na kunywa damu kwa fuvu la kichwa cha mwanadamu na kumwita Ibilisi. Wananena kwa lugha na kuitafsiri. Hilo si lisiloweza kukanushika. La, la. Uzima wa Kristo ndani yako, tunda likijishuhudia lenyewe, hilo ndilo. Lakini tunaridhika na hilo. Kama mtu alinena kwa lugha, ni hivyo tu, acheni aingie. Angalieni kile mlicho nacho leo hii. Mnaona, hiyo ni kweli kunena kwa lugha, bali si kweli yote. Kama yule mtu mweusi aliyekuwa akila kipande cha tikiti maji alisema, ulionaje Mose? Akasema, hiyo ilikuwa nzuri bosi, lakini hakika kuna nyingi zaidi ya hiyo. Kama ninaweza kunena kwa lugha, hakika kuna mengi zaidi ya hiyo. Mnaona? Lakini tunafanya nini? Ni kama tu Israeli waliridhika na jambo hilo moja, nao wakatangatanga nyikani sasa kwa muda wa miaka 40, wangali hawana mengine ya hiyo huko katika nchi ya ahadi. Hivyo ndivyo tumefanya hasa. Samsoni akisimama pale, sina budi kuharakisha. Hapana budi, aliangalia nyuma akayatafakari mambo hayo yote, naye huyu hapa sababu hasa ya yeye kuinuliwa, alipofushwa. Na pale umbo lake kubwa, utaratibu wake mkubwa wa mwili wa kibinadamu, mlima wa mwili umesimama pale, Misuli yake mikubwa mno, bali haina nguvu. Sisi hapa tumesimama leo hii. Huko nyuma wakati wa Pentekoste walipokuwa wakihesabiwa kuwa wachache sana, labda watu 400 ama 5 katika taifa zima, leo hii ndilo kanisa linalopanuka upesi kuliko yote ulimwenguni. Tunaingia katika kitu gani? Kundi la wafuasi. Tukiwa na umbo letu kubwa, tunapaswa kuwa wanene zaidi mara 10,000 kuliko tulivyokuwa tulipoanza, nasi ni dhaifu mara 10,000 kuliko tulivyokuwa tulipoanza,
Because we're building it upon a
kwa kuwa tunalijenga juu ya msingi usio na mwisho, juu ya dhehebu, kitu ambacho Mungu amelaani.
How can we build a church upon the chars of Sodom and
Basi tunawezaje kujenga kanisa juu ya vifusi vya Sodoma na Gomora?
Gomorrah? I hope you don't
Natumaini hamtanichukia, bali mketi tu kimya kwa dakika moja na msikilize. Mnaona, hawezi kufanya hivyo. Kile ambacho Mungu amelaani, yeye amelaani. Basi niweke mbali na chochote ambacho Mungu amelaani. Ninataka kile ambacho yeye anabariki. Hiyo ni kweli.
Notice. As he stood there,
Angalieni, wakati aliposimama pale akitafakari, majemadari waliolewa nusu wamesimama pale.
the warlord And there I remember that great person.
Ninamkumbuka yule mtu mashuhuri.
When he
Ninakumbuka wakati aliposimama na ule mfupa wa taya la nyumbu mkononi mwake. Ninakumbuka wakati alipoyakunja yale malango ya Gaza na kukwea juu ya kilima. Na yakumbuka mambo haya yote. Wakati yule simba alipomngurumia maskini jamaa huyo mdogo, na roho akaja juu yake, naye akamrarua tu huyo simba vipande viwili kwa mkono wake.
And here he stands, bound.
Naye huyu hapa amesimama amefungwa na mtoto mdogo anayemwongoza kote.
Leading him around. And our God,
Naye Mungu wetu, Mungu samaki Dagoni, amepata ushindi dhidi yake. Haya basi, ulimwengu umenyemelea ukaingia ndani ya kanisa ukapata ushindi. Umewavua nguo wanawake wetu, umeweka shauku katika mioyo ya watu kukaa nyumbani na kuangalia televisheni badala ya kwenda kanisani na mkutano wa maombi. Kuupenda ulimwengu kumenyemelea ndani na kulichukua kanisa letu la Kipentekoste kuliendesha kuelekea kuzimuni. Shauku na imani kumpitisha mtu upesi kwenye mstari wa maombi na kumfanya aone yale yanayotukia. Kesho yake usiku, hao hapo wamerudi moja kwa moja tena. Ati uzao wa Ibrahimu, imani haimo. Inapaswa kuwamo, bali haimo. Wakati wewe, Mungu alimwambia Ibrahimu mara moja, na miaka 25 akalitazamia. Haidhuru ilichelewa jinsi gani, inaweza kumsikia akimwambia Sara, nenda huko nje, una umri wa miaka 65, nenda kanunue jicho ndege kidogo na ununue pini chache na utengeneze vijibuti. Tutampata mtoto huyo mchanga. Unajuaje utampata? Mungu alisema hivyo, na hilo lilitosha. Kwanza unaona, alikuwa amekata hedhi karibu miaka 20. Alikuwa ameishi naye tangu alipokuwa na umri wa yapata miaka 16 kama kijana mwanamume. Haikuleta tofauti yoyote, hakuangalia hilo, hakuzingatia hilo. Alizingatia yale Mungu aliyosema, akajitenga na kutokuamini kote, akaenda huko nje nyikani. Hiyo ndiyo shida leo hii. Unataka kujifanya pamoja na dhehebu la kutokuamini badala ya kujitenga na mambo ya ulimwengu. Unataka kuona jinsi unavyoweza kuendesha kwa karibu ukafikia mwisho wa dhambi. Angalia ni umbali gani unaoweza kukaa mbali nayo. Lakini walikuwa hawa hapa. Siku za kwanza 30 ama 28 zikapita, kusanyiko lililochanganyikana sasa, nanyi watu wazima mnajua ninachozungumzia. Sara mpenzi, unajisikiaje? Hamna tofauti hata kidogo, Ibrahimu.
Glory to God, we're going to have it anyhow.
Utukufu kwa Mungu, tutampata haidhuru. Unajuaje?
God said so.
Mungu alisema hivyo.
10 years passed.
Miaka 10 ikapita. Ziweke hizo pini hapo na jicho ndege zote. Baadhi ya rafiki zake wakapitia hapo. Ibrahimu, baba wa mataifa, una watoto wangapi? Utukufu kwa Mungu. Kwa wakati huu hamna, bali nitawapata. Vipi ati wewe? Mbona una umri wa miaka 90? Haileti tofauti hata kidogo. Itakuwa ni muujiza mkubwa zaidi sasa kuliko ilivyokuwa kama ingalitimizwa huko nyuma miaka 20 iliyopita.
But today, I was
Lakini leo hii niliombewa jana usiku, sijisikii vizuri zaidi leo. Ati uzao wa Ibrahimu, una shida gani? Umevuliwa. Misuli yako ya kanisa ingali pale, dhehebu lako ni mashuhuri kama la Kimethodisti ama la Kibaptisti. Unajengea msuli huu wakati wote, bali iko wapi ile imani halisi? Lo, mnapiga makofi yenu, mnapiga makelele na kuimba nyimbo na kucheza. Jamani, nimeona hilo likitukia kwa madaktari wengi, mikutano ya wachawi, nikawaona wakipiga makofi na kunena kwa lugha, kufasiri na kurukaruka, Baba wa kiungu ana jambo lile lile.
That ain't what I'm talking about.
Hilo silo jambo ninalozungumzia.
I'm talking about a genuine faith that can unfold the promise of God and make it live.
Ninazungumza juu ya imani halisi inayoweza kuifungua ahadi ya Mungu na kusimama pale na kuifanya hai, jambo la kimaandiko.
Scriptural thing. The Mohammedans, I seen them fall in the street and holler, Allah, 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 until they become so conscious.
Waislamu nimewaona wakianguka mitaani na kupiga makelele, ala ala ala, mpaka wanapagawa sana.
I mean, Billy Paul stood there and seen a man take a sword and punch it just under his heart.
Na mimi pamoja na Billy Paul tulisimama pale na kumwona mtu akiutoa upanga na kuuingiza chini ya moyo wake. Ndipo daktari akamwagilia maji upande huu, yakatokea upande huo mwingine.
A doctor poured water from this side and come out the other side. See him take a piece of lamp and run it through his lips and up through his nose and won't even bleed a drop.
Tukamwona akichukua kipande kama mkuki na kukiingiza mdomoni mwake, kikapitia puani mwake, na hata tokwa na hata tone moja la damu.
Run splinters under his fingernails, hollering, Allah, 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 like that.
Akaingiza vibanzi chini ya makucha yake ya vidole akisema kwa sauti kuu, ala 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 ala, namna hiyo.
A Mohammedan despises the thoughts of Jesus Christ.
Muislamu na anadharau mawazo ya Yesu Kristo.
He didn't have no Holy Spirit.
Hakuwa na Roho Mtakatifu, la la, bali alikuwa na mhemko.
No, but he had emotion.
Hiyo ni kweli.
That's right.
Sisi ni
Christianity is not exactly an emotion. Either is it can produce just as much psychology as Christianity can, but that's not truth.
Ukristo hasa sana si mhemko. Ukafiri unaweza kutoa saikolojia nyingi kama tu Ukristo uwezavyo, bali huo si ukweli.
We want truth. Christ is truth.
Tunataka kweli. Kristo ni kweli.
What do we do?
Tunafanya nini?
We fix ourselves so we stand like Samson.
Tulijifunga wenyewe hivi kwamba tunasimama kama Samsoni sasa, wakati aliposimama pale akitafakari kile ambacho angalikuwa.
Now, as he stood there thinking of what he could have been, I think today the church ought to stand and think with me a few minutes what we could have been if these things hadn't done it.
Nafikiri leo hii kanisa linapaswa kusimama na kutafakari pamoja nami dakika chache kile tungalikuwa kama vitu hivi havingekuwa vimefanya hivi, kile tungalikuwa.
What we could have been. Then it comes to his mind. Something arrived. I believe God did it.
Ndipo likaja niani mwake jambo fulani likaja.
Oh, if it could only happen on this campus.
Ninaamini Mungu alilileta.
There's a possibility.
Lo, laiti ingalitukia kwenye uwanja huu. Kuna uwezekano.
There is a possibility. God is forgiving.
Kuna uwezekano. Mungu anasamehe.
There is a possibility.
Kuna uwezekano.
We ain't got long to stay here. Our time's running out.
Hatuna muda mrefu wa kukaa hapa. Muda wetu unaisha.
The Confederation of Churches is taking the country.
Baraza la makanisa linaichukua nchi, litaungana na Ukatoliki.
It'll unite with Catholicism. We got the man in there just exactly wish I had time to go to it and show that this nation just exactly like Israel.
Tuna mtu hapo ndani vile vile hasa. Laiti ningalikuwa na wakati wa kuliendea kuwaonyesha ya kwamba taifa hili liko kama Israeli hasa.
They come into a strange land, drove out the occupants, and inherited the land.
Walikuja kwenye nchi ya kigeni, wakawafukuza wenyeji, kisha wakairithi nchi.
That's what we did.
Hivyo ndivyo tulivyofanya.
Israel. They had the first man, great man, such man like Joshua, such man like David, like Solomon.
Israeli walikuwa na mtu wa kwanza, mtu mashuhuri, mtu kama Yoshua, mtu kama Daudi, kama Sulemani.
But finally there come a man on the kingship, Ahab, a renegade.
Bali hatimaye akaja mtu kwenye ufalme, Ahabu fulani haini. Tulikuwa na watu mashuhuri Washington, Lincoln, bali sasa wamefanya nini?
We had great men, the Washington, the Lincoln, but now what's he done?
Kitu kile kile kilichotufanya tuje hapa kwa ajili ya uhuru wake, mmekiweka kwenye ikulu kwa sababu mnawazia zaidi juu ya siasa zenu kuliko mnavyowaza kumhusu Kristo.
The very thing we come here for freedom for, you put it in the White House because you think more of your politics than you do. Right. Exactly right.
Kweli kabisa. Basi kumbukeni, katika wakati huo wahudumu wote walijisalimisha.
Remember, in that time all the ministers give in. Jezebel was the leader.
Yezebeli alikuwa ndiye kiongozi.
Listen, Ahab himself was a pretty nice guy, but Jezebel was the neck behind the head.
Sikilizeni, Ahabu mwenyewe alikuwa ni jamaa mzuri kweli, bali Yezebeli alikuwa ndiye shingo nyuma ya kichwa. Ndiye aliyefanya hivyo, alikuwa ndiye haini.
She was the one who did it. She was a renegade. I ain't got nothing against that man as a president, but it's that Jezebel system that's behind it.
Sina kitu dhidi ya mtu huyo kama rais, bali ni huo mfumo wa Yezebeli ulio nyuma yake.
Can't you see these popes and things coming in now?
Hivi hamwezi kuliona hawa mapapa na kadhalika wanaokuja sasa?
One's raising a don't know Joseph.
Mmoja anainuka asiyemjua Yusufu.
And the first thing you know, we're right now asking the Protestant church to consolidate with it, and every organization will go right into the Federation of Churches.
Ndipo muda si muda wa jua, sasa hivi tunaliomba kanisa la Protestanti kuungana nalo, na kila dhehebu litaingia moja kwa moja katika baraza la makanisa, na hapo mmenaswa.
And there you're trapped. We are living off of tax money that'll be paid in 40 years today.
Tunaishi kwa fedha za kodi ambazo zitalipwa katika muda wa miaka 40 kuanzia leo.
The nation's broke.
Taifa hili limefilisika. Ziko wapi?
Where's it at?
Ni nani aliye na fedha?
Who's got the money? We haven't got it.
Sisi hatuna. Hati zetu hazifai kitu.
Our bonds are no good.
Hatuna budi kuwa na dhahabu.
We got to have gold.
Ni nani aliye nazo?
Who's got it? The Catholic Church.
Kanisa Katoliki. Watafanya nini kabla huyu mtu wa whisky na hao wenye mali wakuu na wote wenye hisa hawajaziachilia?
What will they do before these whiskey men and all these great holders and stockholders will ever give it up? They'll absolutely sell out, and the church will loan the nation the money.
Wataziuza zote kabisa, nalo kanisa litalikopesha taifa fedha, na litakavyofanya litauza haki zake za mzaliwa wa kwanza moja kwa moja katika Ukatoliki.
And what it will do, they'll sell its birthright right straight into Catholicism.
Basi mtafanya nini?
That's the gold of the world.
Hiyo ndiyo dhahabu ya ulimwengu, hao pamoja na Wayahudi, na hilo ndilo lile agano analofanya na Israeli.
Them and the Jews, and that's the covenant he makes with Israel.
Mnaona, ninyi wasomaji wa Biblia mnaweza kufundisha hilo kanisani mwenu.
See, you Bible teachers in church. Just showing I believe the same thing.
Mnaona, ninawaonyesha tu ninaamini jambo lilo hilo.
That's how it'll have to come to pass. And we got it right there now.
Hivyo ndivyo italibidi litimie, nasi tunalo pale pale sasa.
And here we are, organization with the mark of the beast upon us just exactly like the first beast, an image unto it.
Na sisi hapa dhehebu, huku alama ya mnyama ikiwa juu yetu kama tu yule mnyama wa kwanza. Sanamu yake, baraza la makanisa likijiunga na nguvu fulani, nao wakafanya sanamu ya mnyama, naye angeweza kunena, naye anafanya jambo lile lile yule mnyama wa kwanza alilofanya mbele yake, moja kwa moja mikononi mwetu.
A federation of churches joining a power, and they made an image unto the beast, and it could both speak, and it done the same thing the first beast did before. My children are clutched. Oh, children.
Lo, enyi watoto!
What time is it? Is there a possibility? Samson stood there and said,
Ni wakati gani? Je, kuna uwezekano? Samsoni alisimama pale na kusema, wakati gani?
just, is there a possibility?
Nini tu?
Je, kuna uwezekano?
That great
Ilitokea Samsoni aliwazia, yule Mungu mkuu, yeye yuko kila mahali.
He's everlasting God. I see my mistake. I'm going to repent.
Yeye ni Mungu wa milele. Ninaliona kosa langu, nitatubu. Naye akalia kwa sauti kuu.
There is a possibility.
Kuna uwezekano kwamba tungeweza kufanya jambo lile lile. Hao wa siku hiyo, siku hizi hawaoni ono kama Samsoni. Laiti tungaliona tu ono la uwezekano. Anzia papa hapa sasa hivi. Uwezekano, mnaona. Wanaketi kimya na kupiga makofi na kushangaa kile kitakachokuwa hatimaye. Mtaona siku moja mtatokea kwenye ule mwisho mdogo wa pembe. Mnaona, wakati huo mna makusanyiko makubwa na yanametameta mambo ya ulimwengu. Lo, tunafikiri vema. Mnajua nini? Na wafuasi wengi kuliko tuliowahi kuwa nao, nasi tunaweza kujenga mijengo ya mabilioni ya dola. Tuna pesa nyingi kuliko tulizowahi kuwa nazo, makanisa bora labda kuliko baadhi ya Waprotestanti ama baadhi ya hao wengine walio nayo. Lo, jamani, masomo vema, tunawapeleka watoto wetu shuleni na kuwajengea seminari mpya ili waingie. Hebu niwaambieni sasa hivi, mtu mwenye elimu bila Roho Mtakatifu anajipeleka mwenyewe kwa kila digrii anayopata mbali zaidi na Mungu. Hiyo ni kweli. Unasema nina digrii ya sanaa, basi uko mbali zaidi kidogo kuliko ulivyokuwa. Wanapasua yai katika atomi na kujikwaa juu ya jani la unyasi ambalo hawajui chochote kulihusu. Mmesikia ule msemo wa kale, wapumbavu wanatembea kwa viatu vya njumu ambapo malaika wanaogopa kukanyaga.
Right. Scholarship.
Hiyo ni kweli, masomo, bali hayamleti Roho, hayaleti matendo na uzima wa Yesu Kristo.
The trouble is the church today is not like Samson. They're not willing to pay the price.
Shida yake ni kwamba kanisa leo hii sio kama Samsoni, hawako tayari kulipa gharama. Samsoni aliomba vema hapo alipoomba, Bwana, jalia nife pamoja na adui. Alijua ilikuwa inaenda kumgharimu kitu fulani. Alijua ilikuwa inaenda kugharimu kitu fulani, inaenda kukugharimu kitu fulani, inaenda kunigharimu kitu fulani. Hadhi yako ya jamii, nafasi yako na wadhifa katika dhehebu. Bwana, jalia nife basi, ninaona kusudi lako.
He knew it was going to cost him something.
Alijua ilikuwa inaenda kumgharimu kitu fulani. Lazima uwe tayari kufa kwa adui wako upate kuingia katika baraka za Mungu. Samsoni alikuwa tayari kulipa gharama kusudi apate nguvu za Mungu tena juu yake. Alikuwa tayari kufanya hivyo. Je, uko tayari? Uko tayari kusalimisha vipindi vyako vya televisheni? Na mnajua ilikuwa ni makosa kwetu kwenda kuona sinema, lakini sasa Ibilisi amewashinda akili, akaiingiza moja kwa moja nyumbani pamoja na nyinyi. Hiyo ni kweli. Mnaona, nilizoea kushuka kwenda kwa mzee mhubiri wa Kimethodisti, alizoea kuimba wimbo, tulishusha chini uzio, tulishusha chini uzio, tukapatana na dhambi, tulishusha chini uzio, kondoo wakatoka, lakini nao mbuzi waliingiaje?
You let down the bars. That's all.
Mlishusha chini uzio, hivyo tu. Lo, ninamsikia mtu fulani akisema, sasa ngoja kidogo, ndugu Branham, tunayo miamsho. Naam, ni kitu gani? Uamsho wa kidhehebu. Hiyo ni kweli. Angalieni uadilifu wenu na tofauti zenu. Ni uamsho. Kuna wakati wa kutengana. Kuna wakati ambapo kila mtu anaweza kushirikiana pamoja na kupata ushirika. Kama dhehebu lako liko ndani yake ni sawa. Kuenda mbali na neno wakati wote, hiyo ni kweli, kuwafanya maaskofu wapya na kila kitu. Mnaona?
Samson knew that his present backslidden condition
Samsoni alijua ya kwamba hali yake ya sasa ya kurudi nyuma isingeweza kutoa nguvu za changamoto ya wakati huo.
Man, women, my brothers and sisters, let me say this. The church in its present
Wanaume na wanawake, ndugu zangu na dada, hebu niseme hili. Kanisa katika hali yake ya sasa ya kimadhehebu haliwezi kutoa nguvu kukabiliana na wakati huu, kuuita wakati. Wanaume na wanawake wanamtaka Mungu, mioyo miaminifu. Nawe unaweza kuwaacha wa umoja na uende kwa wauwili, huenda ukawaacha wauwili ukaenda kwa wautatu, na huenda ukafanya yote haya yale ama mengineyo. Unavuta tu karatasi ama kuhamiahamia kwenye misheni ama kutenda kama sijui nini, mtoto wa kitoto.
That's right. You don't get it like that. Our backslidden
Hiyo ni kweli, hulipati jinsi hiyo. Nguvu zetu za kurudi nyuma haziwezi kukabiliana na changamoto ya wakati huu. Madhehebu hayatachukua thibitisho la neno.
When Jesus Christ, as I tried
Wakati Yesu Kristo, kama nilivyojaribu kuwaambia jana usiku, aliahidi hili katika siku za mwisho. Aliahidi kuwa nalo hapa, nanyi mnajua hilo kwa Biblia.
And for 15 years back and forth
Na kwa miaka 15 huku na huku kote katika taifa, nao wanazidi kuwa wabaya zaidi wakati wote.
Hiyo ni kweli.
They don't want it.
Mnaona, hawalitaki. Wao wanasema vema, sasa yeye hushirikiana na wa umoja, ama yeye hushirikiana na wa utatu, hufanya hivi vile ama vinginevyo.
They say, well, he associates with oneness, or he associates with Trinity. He does this, that, or the other. We associate with Christ. Out in every organization trying.
Tunashirikiana na Kristo huko nje katika kila dhehebu tukijaribu, lakini Mungu huhakikisha hilo kwamba wanaliona hilo.
But God sees to that, that they see it. And the real believers are like the little prostitute last night as soon as it flashed across her path and that seed of life laying there, she believed.
Nao waaminio halisi ni kama maskini yule kahaba jana usiku, mara hiyo ilipomulika njiani mwake na hiyo mbegu ya uzima imekaa pale, yeye akaliamini hilo.
It was all.
Hakuna lingine, iliwasha moto sasa hivi, wakati kulikuwako na maelfu wamesimama pale wakiidhihaki hiyo, bali si yeye.
It struck fire right now when there's thousands standing there making fun of it, but not her. She knew that was Messiah.
Yeye alijua ya kwamba huyo alikuwa ni Masihi. Alijua ya kwamba hiyo ilikuwa ni ahadi, kwamba wakati yeye atakapokuja yeye angefanya hivyo.
She knew that that was a promise that when he come, he would do that. Wonder if we only knew the same thing.
Nashangaa, laiti tu tungalijua jambo lile lile.
Have we got so wrapped up in our organization we're forbidden to even look at it?
Hivi tumefungwa sana na dhehebu letu hata tumekatazwa kuliangalia hilo.
Wonder if you look at the magazines and pictures and old dirty filth of the world instead of reading your Bible like you should be.
Nashangaa kama unayaangalia magazeti na picha na maskini mambo machafu ya kinyaa cha ulimwengu badala ya kuisoma Biblia yako kama unavyopaswa kufanya.
Man shall not live by bread alone, but by every word that comes out of the mouth of God.
Mtu hataishi kwa mkate pekee, bali kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
Our children, our boys has become a bunch of little Rickies and Rickettas.
Watoto wetu, wavulana wetu, wamekuwa kundi la maskini akina Riki na Riketa.
You know that's right.
Mnajua hiyo ni kweli, kundi la waliozama katika anasa na kila kitu namna hiyo.
A bunch of hot rod dregs and everything like that. And where do you find a Pentecostal boy with his hot rod on the street?
Nawe unampata wapi mvulana wa Kipentekoste akiendesha gari lake la kasi mtaani?
Where do you find sister down at the canteen somewhere doing a rock and roll?
Unampata wapi dada huko chini kwenye kantini mahali fulani akicheza roki?
Where do you find Pop and Mom, Pop out playing golf or out somewhere like that, and Mom out at some stick and sew party of some lodge she belongs to or something.
Unawapata wapi baba na mama, baba nje akicheza gofu ama huko nje mahali fulani namna hiyo, naye mama nje kwenye karamu ya kushona ya chama fulani alicho mwanachama ama kitu fulani, wakati inapaswa kuwa ni nyumba iliyokusanyika pamoja chini ya uongozi wa Roho Mtakatifu, huku Biblia imerudi tena.
When it ought to be a home gathered together under the leadership of the Holy Spirit with the Bible back again. That's where we've drifted to.
Huko ndiko tumechukuliwa tukafikia, sio kukosoa, bali kuwatikisa tu kidogo, mnaona, ili mwelewe.
Not criticizing, but just shaking you a little that you'll understand. All the time, and all I got to close. The Philistines never noticed what was going on.
Wakati wote na lo, sina budi kufunga. Wafilisti kamwe hawakuona kile kilichokuwa kikiendelea.
There was something going on because something began to move in Samson's heart.
Kuna kitu kilichokuwa kikiendelea, maana kitu fulani kilianza kusogea moyoni mwa Samsoni.
There's a possibility.
Kulikuwa na uwezekano, mnaona, akaigusa aone kama ilikuwa ingali pale.
Felt back to see it was still there.
Wanawake wengine wana wakati mgumu sasa, wakijua ilipaswa kuwa nayo, lakini aone kama ahadi yake ingaliko, aone kama yeye angali alifanya.
Some women had a hard time and knew it was supposed to have it. But see if his promise is still there. See if it's still made. Just feel back and see if he ain't the same yesterday, today, and forever.
Gusa tu nyuma uone kama yeye si yule yule jana, leo na hata milele.
He felt it. He knew there was something.
Akaigusa, alijua kulikuwako na kitu.
He raised his head. He had no eyes.
Akainua kichwa chake. Hakuwa na macho.
They didn't notice the tears coming down on them empty sockets
Hawakuyaona machozi yakitiririka kutoka kwenye hayo matundu matupu ambamo zile tezi zilikuwa zikiachilia machozi yatiririke.
where the glands would let the tears drop down. His head up, his lips moving slowly, tears falling from them blinded sockets.
Kichwa chake juu, midomo yake ikisogea polepole, machozi yakitiririka kutoka kwenye matundu hayo yaliyopofushwa.
He was repenting.
Alikuwa akitubu.
He knowed Jehovah still lived, though he is wrong.
Alijua ya kwamba Yehova angali aliishi, ingawa alikuwa amekosea, alijua yeye alikuwa angali ni Mungu.
He knowed he was still God. The tears dropping off of his face as he stood there.
Machozi yakitiririka kutoka mashavuni mwake wakati akisimama pale.
The Philistines were too drunk to notice that.
Wale Wafilisti walikuwa wamelewa kupita kiasi hata wasingeona hilo.
If your church members, your colleagues in church don't notice it, you just keep on praying.
Kama wafuasi wako wa kanisa, wenzako kanisani hawaoni hilo, wewe endelea tu kuomba.
He wanted to see one more time God's Word made manifest before that blind, drunken bunch of unbelievers.
Alitaka kuona mara moja zaidi neno la Mungu likidhihirishwa mbele ya hilo kundi la makafiri walevi waliopofuka wasioamini.
That's a hungry of the church today. To see once more the old-fashioned God-sent revival from the pulpit unto the janitor.
Kama hiyo ndiyo njaa ya kanisa leo hii, kuona mara moja zaidi uamsho wa mtindo wa kale uliotumwa na Mungu kutoka mimbarani moja kwa moja hata kwa bawabu.
An old-fashioned cleaning up. An old-fashioned revival with the power of God.
Kusafishwa kwa mtindo wa kale, uamsho wa mtindo wa kale pamoja na nguvu za Mungu, Injili inayosafisha mtu kweli kweli kutoka ndani mpaka nje ya mtindo wa kale ulionyooka kama mtutu wa bunduki,
A gospel that cleans a man truly from the inside out. Gun barrel straight, old-fashioned backwoods sky blue sin-killing religion that takes all the Hollywood out of you.
dini ya nyuma ya misitu, mbingu za samawati inayoangamiza dhambi ambayo huondolea mbali Hollywood yote kutoka kwako hao wanaopendelea.
Them it's interested. There he was praying. Not a new denomination, not a new creed, but a vindication of the Word.
Huyo hapo akiomba, sio dhehebu jipya sasa, kanuni mpya ya imani, bali thibitisho la neno.
Lord, you were once upon me.
Bwana, wewe ulikuwa juu yangu wakati mmoja, wewe ulinipa nguvu wakati mmoja.
You once gave me strength. If I only had that strength, I've got those muscles.
Laiti ningalikuwa tu na hizo nguvu. Ninayo misuli bali ni dhaifu.
But they're weak.
Tunao washiriki bali ni dhaifu.
We've got the members, but they're weak.
Wanayapenda mambo ya ulimwengu kuliko wanavyoyapenda mambo.
They love things of the world better than they do the things. So, no, look up on the churches and find out.
Unasema mimi sana sana ni lo. Hebu yaangalie makanisa upate kujua.
Don't try to deny it. Your actions speak more than your words does.
Usijaribu kulikana. Matendo yako yanazungumza kuliko maneno yako yafanyavyo. Unaona?
All right?
Lo, naam, tuna wafuasi zaidi, misuli mikubwa zaidi, lakini ziko wapi nguvu za Bwana?
Got more members, bigger muscles, but where is the strength of the Lord? Your big muscles won't meet the challenge of this hour.
Misuli yako mikubwa haitakabiliana na changamoto ya wakati huu.
The rapture in faith to take the church out of this thing before judgment strikes the earth.
Ile imani ya kunyakuliwa kulitoa kanisa kutoka kwenye kitu hiki kabla hukumu haijaipiga dunia.
And judgment's fixing to strike.
Nayo hukumu iko karibu kupiga.
Nitasema kama vile rafiki yangu Jack Moore alivyosema, kama Mungu akiachilia Marekani isiwajibike kwa mambo inayofanya sasa, yeye atawajibika kimaadili kuifufua Sodoma na Gomora na kuiomba msamaha kwa ajili ya kuiteketeza.
I say, as our friend Jack Moore said, if God lets America get by with the things it's doing now, he'll be morally obligated to raise up Sodom and Gomorrah and apologize to it. Right. Judgment is next.
Kweli, hukumu inafuata.
God, take all the world from me.
Mungu, ondoa ulimwengu wote kutoka kwangu. Nipe imani, ee Bwana, kwa ajili ya unyakuo, kwa kuwa kutakuwako na wawili kitandani, na mmoja atachukuliwa, mmoja aachwe.
Give me faith, O Lord, for a rapture. For there will be two in the bed, one will be taken, one left.
Wawili watakuwa kwenye kiti cha motokaa, na mmoja atachukuliwa na mmoja ataachwa.
Two will be in the automobile seat, and one will be taken, the other left. It's going to happen in a moment.
Itatukia katika dakika moja.
You say, Brother Branham, when will it be?
Unasema, ndugu Branham, itakuwa lini?
You might criticize this if it's all right to say.
Huenda ukakosoa hili kama ni sawa kulisema.
Let me drop a little something here.
Hebu niangushe kitu kidogo hapa.
One day you're going to find out, you're going to say, oh, I've been taught that there's this, that, and the other going to happen before the Lord comes.
Siku moja mtagundua. Mtasema kule, lo, nimefundishwa ya kwamba kuna hili, lile na lile lingine linaloenda kutukia kabla Bwana hajaja.
There'll be a great tribulation period, and we'll go through it.
Kutakuwako na kipindi cha dhiki kuu, nasi tutakipitia. Mnaona?
See?
Mnaona?
You know, one time Jesus was asked a question.
Mnajua, wakati mmoja Yesu aliulizwa swali, akasema, ni kwa nini waandishi wanasema ya kwamba Eliya hana budi kuja kwanza?
He said, why does the scribe say that Elias must first come? Jesus said, I say unto you, he's already come.
Naye Yesu akasema, nawaambia yeye amekuja tayari, wala hamkujua.
And you didn't know it. One of these days you're going to say, well, I thought the church was going to had to do this, that, and the other.
Moja ya siku hizi mtasema, vema, nilifikiri kanisa lilikuwa linaenda, lilipaswa kufanya hivi, vile na vinginevyo.
I thought there'd be a rapture. I thought,
Nilidhani kungekuwako na unyakuo, nilidhani.
see, it'll be taken away.
Mnaona, itakuwa ni kunyakuliwa kwa siri. Kama alimchukua mmoja hapa Hot Springs na mmoja mahali pengine na mmoja kule chini na mmoja kule, itajumuisha hasa mamilioni ya hao watakaotoka ardhini.
If he took one here at Hot Springs and one somewhere else and one down there and one there, will make up literally millions of those that come up out of the ground.
Na kuna angalau watu 500 kila siku wanaokosekana ulimwenguni, wala hata hatujui mahali walikoenda.
And there's at least 500 people every day missed in the world, and we don't even know where they went. See, the rapture will make up of all those who sleep in the dust of the earth.
Unaona, unyakuo utawajumuisha wale wote waliolala mavumbini mwa nchi, walio sawa na Mungu.
That's right with God.
Watasema, vema, nilidhani unyakuo ulikuwa utukie.
They'll say, well, I thought a rapture take place. It's already passed and you knew it not.
Umepita tayari, wala hukujua.
You're left.
Umeachwa. Unaona?
Well, everything's going, yes, sir.
Vema, kila kitu kinaenda. Naam Bwana, ni kuja kwa siri, ndivyo unyakuo ulivyo.
It's a secret coming, the rapture. Comes to steal away like that book I read that time.
Anakuja kuiba. Kama kile kitabu nilichosoma wakati ule kiliitwaje?
What was it, Juliet and Romeo?
Juliet na Romeo.
It come at night time when the people were sleeping in the world and the church all in the world.
Alikuja usiku wakati watu walikuwa wamelala katika mambo ya ulimwengu na kanisa lote katika mambo ya ulimwengu, ndipo mara ghafla mlio ukaja, nao hao wakaondoka.
And all of a sudden the cry comes. And away they went. Listen, you've heard so much of the Christian businessmen, the full gospel man saying, oh, you know, Reverend Holy Father so-and-so, the Presbyterians are beginning to receive the Holy Ghost.
Sikilizeni, mmesikia mengi sana katika wafanyabiashara wa Kristo, watu wa Full Gospel wakisema, lo, mwajua kasisi baba mtakatifu nani wa nani, Wapresbiteri wanaanza kupokea Roho Mtakatifu, Walutheri wanaanza kupokea Roho Mtakatifu.
The Lutherans are beginning to receive the Holy Ghost. You sleepy bunch of people!
Enyi kundi la watu waliolala, hivi hamjui? Yesu alisema wakati huyo mwanamwali aliyelala atakapokuja kununua mafuta, ilikuwa ni wakati huo huo ambapo bwana harusi alikuja naye akaingia.
Don't you know Jesus said when that sleeping virgin come to buy oil, it was that very time that the bridegroom came in. Remember, they did not get it.
Kumbukeni, hawakuyapata hayo.
Is that right?
Je, hiyo ni kweli?
As Booth Clibborn said, huh?
Kama vile Booth Clibborn alivyosema, ha? Huenda wao walipitia mihemko fulani, bali kweli hawakuyapata hayo.
They might went through some emotions, but they really didn't get it. When they come to buy oil, it was too late.
Walipokuja kununua mafuta, ilikuwa imechelewa sana. Nao hawa hapa sasa, Mpresbiteri, Mlutheri.
And here they are now, the Presbyterian, the Lutheran, look at that full gospel businessman voice.
Hebu angalia kwenye sauti ya wafanyabiashara wa Full Gospel na hilo kundi la wajukuu wa Kipentekoste pamoja na ndugu hao wa kimadhehebu wakifikiri ya kwamba hilo ni jambo kuu.
And that bunch of Pentecostal grandchildren of these denominational brothers, thinking that that's something great.
Huenda ukauliza siku moja, vema, nilidhania hivi.
You might ask someday, well, I thought this. It's already passed and you knew it not.
Limepita tayari, nawe hukujua. Hebu nisimame hapo, kwa sababu sipo hapa kuhubiri fundisho.
Let me stop there because I'm not here to preach doctrine. But the possibilities. Don't you take that chance.
Lakini uwezekano, kamwe usibahatishe.
This is the day. This is the hour. There's a possibility right now.
Hii ndiyo siku, hii ndiyo saa. Kuna uwezekano sasa hivi, labda si kwenye saa 11.
Maybe not at 5 o'clock. There's a possibility.
Kuna uwezekano.
Lord, I know you're God.
Bwana, ninajua wewe ni Mungu, ninajua wewe ndiye.
I know you are. I'm away from you.
Niko mbali na wewe, lakini ninajua kwamba hii mishipa yangu wakati mmoja ilivuma na nguvu za Mungu.
I know that these fibers of mine once buzzed with the power of God. I know the things that I care for today.
Ninajua mambo ninayojali leo hii.
I claim to be Pentecostal.
Ninadai kuwa Mpentekoste.
Women, I cut my hair as a man.
Wanawake, mimi hukata nywele zangu.
I do this, that, and the other.
Mwanamume, mimi hufanya hivi, vile ama vinginevyo.
And you men that let your wives wear them shorts and do anything you call yourself the Son of God.
Nanyi wanaume ambao mtawaruhusu wake zenu wavae kaptura na kufanya mambo hayo, halafu ujiite mwenyewe mwana wa Mungu, aibu kwako.
Shame on you.
Nilienda kwenye kanisa fulani kubwa la kimadhehebu sio muda mrefu uliopita kwenye nini, walikuwa na mkutano, nami nikatoka kwenda kuwatembelea.
I went to a certain great denominational church not long ago. No, they had a meeting. I went out to visit, and the pastor took me out, and he was going to introduce me to his wife.
Basi mchungaji alinipeleka huko nje, naye alikuwa anaenda kunitambulisha kwa mke wake.
She was the pianist.
Alikuwa ndiye mpiga piano.
And that woman had on a dress so tight that the skin was almost to the outside.
Naye mwanamke huyo alikuwa na nguo iliyombana sana hata karibu ngozi ilikuwa nje. Alikuwa amejipaka vipodozi na alivaa kila namna ya vitu masikioni mwake.
She had makeup on and wore all kinds of things in her ears. And I said, Brother, do you mean to say that your wife is a saint?
Ndipo nikasema, ndugu, unataka kusema kwamba mke wako ni mtakatifu?
I said, yes, sir.
Kasema, naam bwana.
I said, she looks like a hanky.
Nikasema, anaonekana kama mtakataka.
I said, I've never seen such in the name of Pentecost holiness.
Nikasema, sijawahi kuona kitu kama hicho katika jina la Pentekoste na utakatifu.
Oh, brother, we need a house cleaning from the pulpit to the basement.
Lo, ndugu, tunahitaji kusafishwa kwa nyumba kuanzia mimbarani hadi chumba cha chini.
One of these days you say, I'm Pentecostal.
Na moja ya siku hizi unasema mimi ni Mpentekoste.
That don't mean more than being a pig to God.
Hilo halimaanishi zaidi ya kuwa nguruwe kwa Mungu.
That has nothing to do with Christ.
Hilo halina uhusiano wowote na Kristo.
That's just a name.
Hilo ni jina tu.
You got to be Pentecost in your heart. The fruits of the Spirit.
Inakubidi kuwa Pentekoste moyoni mwako, matunda ya Roho.
Notice, oh my.
Angalieni. Lo, jamani, alijua kile kingetukia kama Mungu alijibu maombi yake.
He was aware what would happen if God answered his prayer. Are you aware?
Je, unajua? Unajua kwamba dhehebu litakufukuza?
Are you aware that organization
Unatambua ya kwamba sasa hivi unaingia moja kwa moja kwenye muungano wa makanisa na vitu ambavyo mnaingia moja kwa moja ndani yake?
Or do you realize you're going right out of federation things that you're going right into? Do you realize what
Unatambua kile ambacho itakugharimu? Unajua hao wanawake unaocheza nao kamari watakuita mtindo wa kale na upuzi wote wa namna hiyo, maana hutawaruhusu watoto wako wavae kaptura, nawe unafanya mambo haya.
you know them women you play cards with, they'll call you old-fashioned and all that kind of stuff. Because you won't let your children wear shorts and you do these things.
Unajua itakachokugharimu?
You better count it before you start.
Afadhali ufanye hesabu kabla hujaanza.
You better think about it.
Unaona, afadhali uliwazie. Naam, afadhali ushauriane na Mungu kwanza kabla hujaanza.
You better talk it over with God first before you get to start. He knowed if his prayer was answered. But he was ready.
Alijua kama maombi yake yangejibiwa, bali alikuwa tayari na yeye alikuwa mwaminifu.
And he was sincere. If the church could only get to that point.
Laiti kanisa lingeweza tu kuingia katika hali hiyo.
If you're ready right now.
Kama uko tayari sasa hivi, kama wewe ni mwaminifu, kama kweli unamaanisha, kama macho yako yamefunguliwa kwa yale ninayojaribu kukwambia kwa njia mzunguko, iwapo wewe ni mwaminifu, basi sema, Bwana, sijali ni nini, niko tayari.
If you're sincere, if you really mean business, if your eyes are open to what I'm trying to tell you in a roundabout way, if you're sincere, then say, Lord, I don't care what it is. I'm ready. I see the sign.
Ninaiona ishara.
I know that it's later than we think.
Ninajua ya kwamba kumechelewa kuliko tunavyodhania. Ni wakati wa kuja.
It's time to come. Then Samson cried out, Lord, they poked my eyes out.
Ndipo Samsoni akasema kwa sauti kuu, Bwana, waliyang'oa macho yangu.
I know that you're a God.
Ninajua ya kwamba wewe ni Mungu.
I know that you have power to do it. I know you can set me free from these fetters.
Ninajua ya kwamba wewe una nguvu za kufanya hivyo. Ninajua wewe unaweza kuniweka huru na pingu hizi.
Just once more, Lord.
Mara moja tu zaidi Bwana, mara moja tu zaidi.
Just once more. Just once more, Lord. Just once more.
Mara moja tu zaidi Bwana, mara moja tu zaidi.
Let there be a camp meeting on the slope of the hill, like there was on the hill at the upper room.
Hebu na kuwe na mkutano wa kambi kando ya kilima kama kulivyokuwako kilimani kwenye chumba cha juu.
Let there come a sound from heaven like a rushing wind.
Hebu na ije sauti kutoka mbinguni kama upepo mkali ukienda kasi, uijaze nyumba yote, ushuhuda unaoonekana wa Kristo aliyefufuka.
Fill all the house. Visible evidence of the resurrected Christ. Just once more, Lord.
Mara moja tu zaidi Bwana, mara moja tu zaidi, akalia.
Just once more, he cried.
Wakati alipolia katika uaminifu, amesimama pale huku macho yake yamepofushwa.
As he cried out in sincerity, standing there in his blinded eye.
Ninajua gharama Bwana, lakini mara moja tu zaidi.
I know the price, Lord, but just once more. God answers prayer. He felt the fibers tightening. His muscles began to take hold.
Mungu huyajibu maombi. Akahisi mishipa ikikaza, misuli yake ikaanza kushikilia, nguvu za mguu wake zikaanza kurudi.
His leg strength began to come back. He said to the little boy, lead me to the post now.
Akamwambia yule mvulana mdogo, niongoze kwenye nguzo sasa.
Lead me, Lord, lead me. Lead me to the post, to Calvary.
Niongoze Bwana, niongoze. Niongoze kwenye ile nguzo kwa Kalvari.
Lead me to the post where I can be crucified to my old worldly life dies.
Niongoze kwenye nguzo ambapo ninaweza kusulubiwa mpaka maisha yangu ya kale ya kilimwengu yafie hapa nje na yote niliyo mimi.
I don't care for all that I am. Lead me to the post, Lord.
Niongoze kwenye nguzo Bwana.
When he began to feel them muscles tighten with the power of God, he didn't have to see what was taking place.
Wakati alipoanza kuihisi hiyo misuli ikikaza kwa nguvu za Mungu, haikumbidi kuona kilichokuwa kikitukia, yeye alihisi kilichokuwa kikitukia.
He felt what was taking place. He began to twist his shoulders. And when he did, down went the building.
Akaanza kuyanyonganyonga mabega yake, na alipofanya hivyo, hilo jengo likaporomoka.
That day he conquered. He killed more Philistines than he did all the days of his life.
Siku hiyo alishinda, aliwaua Wafilisti wengi kuliko wale aliowaua siku zote za maisha yake. Enyi marafiki, kuna uwezekano ya kwamba kanisa hili katika hali hii sasa, ninayapata kurasa 3 ama 4 za muhtasari pale, ninaenda kuachilia.
Friends, there's a possibility that this church in this state, now I got 3 or 4 pages of notes there, we'll let go. There's a possibility.
Kuna uwezekano, upo uwezekano papa hapa kwenye mkutano huu wa kambi.
There's a possibility right here at this camp meeting. There's a possibility right here at this hour.
Kuna uwezekano papa hapa kwenye saa hii.
There's a possibility if we're ready to pay the price, we can see another
Kuna uwezekano kama tuko tayari kulipa gharama, tunaweza kuona matendo mbili nyingine ikitukia.
place. Once more, Lord, we've messed it up.
Mara moja zaidi Bwana, tumelivuruga, tumeunda dhehebu, tumevunjilia mbali udugu wetu, tumetenganisha ushirika wetu, tumechukua kundi dogo huku, tunapigana vita mmoja na mwingine, naye Ibilisi ameketi kitako akituangalia tukicharazana.
We've organized. We've broke up our brotherhood. We've separated our fellowship. We took a little group over here. We're fighting with one another. The devil sitting back there looking one another down. Lord, is it possible that once more that all 120 of us could be in one accord?
Bwana, inawezekana kwamba mara moja zaidi kwamba sisi sote 120 tunaweza kuwa katika moyo mmoja mahali pamoja.
Is it possible there come a sound from heaven as a rushing mighty wind?
Inawezekana ije sauti kutoka mbinguni kama upepo mkali wenye nguvu ukienda kasi.
Once more, Lord.
Mara moja zaidi Bwana, mara moja zaidi.
Once more. Let's stand to our feet and say, once more, Lord.
Na tusimame kwa miguu yetu na kusema, mara moja zaidi Bwana, mara moja zaidi Bwana.
Once more. Oh, Lord God. Hear me, Lord. Hear me.
Ee Bwana Mungu, nisikie Bwana, mara moja zaidi Bwana.
Once more, Lord. Once more. Send the Spirit up on this land.
Mara moja zaidi itume Roho juu ya mkutano huu wa kambi katika nguvu na utukufu.